Lee. Unagonga Bruce Lee. Anko anasema usiwagonge, lakini basi kwa anasema piga hao kabisa. Sasa kumbe mama wa Trufena alikasirika, huyu alitomoa dragon. Kumbe sasa alijipokea Bruce Lee akipata dragon anakuanga mdedri. Weshe. Mutalipa pesa. We inda inda kimagoko. Kinudu. Isoi. Mutalipa pesa. Kanyogote. Ambia kamuni. Mama akasema hapa ni hatari, si tuende. Mama alitoroka juu alijua basi itasemekana hao ndio aliambiwa basi wakuje wakule kwenye hii hoteli, na ameona basi Sammo Hung anapiga watu. Kujeni hapa. Wewe kimagoko. Mdosi wenyu kwa wapi? Kanyogote. Kinudu. Kinudu. Kanyogote ndio huyu. Kanyogote. Bado unakuja mkiwa na gishai. Kanyogote. Unakataa kuanguka. Kumbe sasa walipigana, wakavunja meza, wakavunja viti, wakavunja bila shaka pale masahani, wakavunja jug, wakavunja thamos. Sasa akakuja basi, kumbuka anaitisha elfu ngapi? Jamaa anaitisha 1500. Mkubwa wenyu ako wapi? Ni Kinudu. Kinudu kuja hapa. Kinudu. Leta pesa. Kai wewe, samea, samea, nitalipa, nitalipa. Leta hiyo pesa. Nitalipa. Kumbe Kinudu alichomoa pesa. Leta yote.
Aya basi mtazamaji, kabla tujaendelea zaidi, kumbuka kwamba basi tuko live ndani ya channel yangu na nilikuahidi kila siku tutakuwa tunakupatia filamu ipendayo. Kama basi mpenzi mtazamaji hujaweza basi kusubscribe, channel inakaa hivi, thumbnail kila kitu, make sure umesubscribe. Ukisha subscribe kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Na kwa wale wote ambao basi mmekuwa basi mnatuungana nasi siku ya leo, tumepost filamu nyingi, unaweza zipitia na kila kitu kitakuwa shwari kabisa kabisa. Lakini kabla uweze kutazama hiyo filamu, kabla uweze kusubscribe channel, thumbnail zinafanana hivi. Kama ika hivi, that is not me, na hapo basi utakuwa unachezwa. Kwa hivyo channel yangu inakaa hivi, ukiona inakaa hivyo subscribe na unitumie jumbe mfupi pale kwenye comment section, nieleze unanitazama kuwa wapi, majina yako ni nani, unanitazama kuwa na nani, na kila kitu kitakuwa kwa shwari kabisa, kwa sababu ikifika mwisho baada ya kupitia hii filamu, mimi kuja na kisha nasoma zile ujumbe zote mfupi na ambazo umenitumia. Kwa wale wote ambao watakuwa wamenitumia hizo ujumbe mfupi, huyo ujumbe mfupi inaweza kuwa ni request, una request movie ambayo unaipenda, unaweza kuwa basi ni salamu unatuma, inaweza kuwa bila shaka pale ni complain yoyote ambayo una complain pale, inaweza kuwa basi ni pongezi na ambayo unaipatia pale, yani yote basi namba uko nayo niwekee pale chini. Kama ni malalamishi, kila kitu ambacho unasema kwamba ungependa basi kunijuza, nijuze pale kwenye comment section. Mwanzo ikafika mwisho, nitakuwa narejea kuzisoma zote na kila kitu kitakuwa kizuri. Itakuwa basi nakuja kuzisoma zote na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Sasa salimia babako, mamako, niambie unanitazama kwa wapi katika hii pembe zote za ulimwengu, yani ukiwa basi Saudi Arabia, ukiwa basi Tanzania, Kenya, ukiwa DRC Congo, ukiwa bila shaka pale Uganda, ukiwa basi Saudi Arabia, ukiwa basi Qatar, USA pale, niambie unanitazama kwa wapi na kila kitu kitakuwa chonjo tena zaidi. Wacha tupitie hii filamu na ambayo ni kali zaidi mtazamaji, na waahidi kwamba ikifika mwisho nitarejea kuzisoma zile ujumbe zote. Kwa hivyo usicheze mbali, nitumie ujumbe mfupi, ikifika mwisho narejea kuzisoma zote na nitakuwa basi nafurahia nikisoma ujumbe zenyu mkiniambia mnanitazama live mkiwa nami.
Alright, safi sana kabisa mpenzi mtazamaji, natumai basi usambamba ubweri wa afya. Ikiwa ni kwenye ruti za introduction na wachomoa pale popote na ambapo mlipo na wapeleka basi upande wa China. Pahali na ambapo tunakuja kupata hapa basi kuna mama fulani kama huyu ndio huyu hapa basi kwenye soko, na hapa basi kuna mzee na ambaye alikuwa anamuuzia nyama ya nyoka. Sasa hapa kuna jamaa ambaye aliye star kwenye hili sinema, jina lake basi ni Sammo Hung. Na Sammo Hung huwa anakuanga possessed naye Bruce Lee. Sasa anakaanga akijifanya yeye ni Bruce Lee. Sasa ndio anaongelesha nyinyi, wacha niwaambie, usicheze na mimi ni Bruce Lee, naweza watandika. Kumbe anaongelesha nguruwe. Jamaa bila shaka pale anaongelesha nguruwe. Sasa nguruwe tunasema ni yorimo, ni yorimo, ni yorimo. Anatandika tu nguruwe kutandika. Anazipiganga mateke akijifanya basi ati yeye ni Bruce Lee. Tunguruwe tunasema Ndiorimo, wewe utatuua. Ndiorimo, wewe utakuja kutuua siku moja. Jamaa kwa jina la kwake ambacho kilipenda basi ukilipenda basi Sammo Hung. Huwa anaishi na babake kule upande bila shaka pale wa pili basi huwa anakaa na babake wako upande wa Gishagi. Sasa jamaa yetu bila shaka pale huwa anakaa na babake. Amini usiamini, yeye huwa anakaa basi na babake. Sasa yeye ni mtu ambaye anapenda basi Bruce Lee, kila kitu ambaye basi ni cha kwake Bruce Lee, yeye huwa basi anapenda. Vile Bruce Lee alikuwanga basi anapigana, vile Bruce Lee alikuwanga anakula, yote bila shaka pale anapenda. Sasa babake alikuja kumwambia, sikiza kijana, anko yako kwa jina la Coco Kong ako upande wa Hong Kong, anasema bila shaka pale amefungua hoteli na anataka uende kumsaidia kazi.
唔係我一
Lakini kijana anasema mimi sitaki kwenda mahali, mimi niko sawa na hapa. Mimi niko sawa na hapa. Kamwambia sikiza, enda usaidie anko yako kwa jina la Coco Kong, ako kule upande wa Hong Kong. Sasa hataki. Akamwambia sikia, mimi nitalisha nguruwe.
嘅食物，
Mimi nitalisha nguruwe, wewe enda.
我走咗。
Lakini dada, mimi sitaki kuenda, mimi nataka kukaa hapa. Akamwambia wewe enda upande wa Hong Kong. Ikabidi basi akubali. Enter the Fat Dragon. Ndiyo title ya Horror Cinema. Mpenzi mtazamaji, chukulia maposition kaseti kaprapa yote raha tukuje kuinyonya. Sasa jamaa akikuwa na safiri alianza basi kuimagine. Jamaa alianza kusafiri, jamaa kwa jina la kwake Sammo Hung, na akaanza kuimagine yeye ni Bruce Lee. Sasa akaanza kuimagine hivi sasa ni yeye ana imagine. Alianza kuimagine basi yeye ni Bruce Lee na anatandika magaidi. Nyinyi hamnijui, mimi ni Bruce Lee. Okay. Wakina Jaraba walikuingilia. Na yote ni my introduction. Mwanzo mwanzo wa horror cinema, cheki maneno. Jamaa na imagine yeye ni Bruce Lee. Magaidi anaopepeta mbaya mbovu. Mimi ni Bruce Lee na sitakangi mchezo na magaidi, mtajua basi mimi ni Bruce Lee. Akakuwa basi anatandika basi ni wale magaidi, na hii yote kumbuka, ana imagine, ni kuimagine, ana imagine. Arrrr, okay. Wakina Nyoto, wakina Masai Jagio, kujeni. Ehe. Wa makosa. Anatandika magaidi na style ya Bruce Lee. Kujeni, kujeni wote. Mwagika mashu. Kioko. Kioko. Okai Kioko. Mutuko. Usioka. Mutuko. Kamede. Weshe. Ah? Na akamwekelea hapo. Kai. Sasa ndio huyu basi jamaa kwa jina la kwake Gifudi Githunguri. Mimi naitwanga Gifudi Githunguri. Gifudi, wewe ndo ni mnene. Ni mnene liko wote. Kai. Gifudi akaanguka chini. Nakumbuka hii yote ni jamaa na imagine akikuwa basi kwenye boat anaelekea upande basi wa Hong Kong. Aha. Okay. Rrrr. Ah, kuja. Pigwa teke ya tumbo. Okay, amuka. Ndio huyu basi jamaa kwa jina la kwake Endelau. Kati sasa yeye ni gaidi kwa jina la kwake Kamashu. Rrrr. Endelau amekuja kama gaidi kwa jina la kwake Kamashu. Kamashu eh. Kamashu. Rrrr. Akakaa chonjo, akaanza kurukaruka na ile style ya Bruce Lee. Inda. Jamaa kwa jina la kwake Sammo Hung. Aha. Rrrr. Kamashu, Kamashu, Kamashu. Kamashu, Kamashu, Kamashu. Inda. Ni style ni ya Bruce Lee. Rrrr. Kamashu. Wapi? Aha. Kuja tu vile unakuja Kamashu. Kamashu, Kamashu, Kamashu. Rrrr. Kurusha teke, akaiblock kwenda kumpiga ingine. Akamkamata vizuri, akampiga kofi ya kichwa, kisha akamweka mtego, kumweka mtego. Rrrr. Akamrusha chini. Aba anacheza na Bruce Lee. Aba anacheza na Bruce Lee. Kisha kumbe kuinua mguu, aliinua mguu akapasua bot ya wenyewe. Oi kidogo wakaanguka kwa maji. Ndizo ina shida kama hiyo. Aliinua kwa mguu, aliimagine sasa tena mkanyaga, kainua kwa mguu, kapiga mguu chini akapasua boti ya wenyewe. Sasa alikuja kukamua ile nguo yake juu imeloa. Sasa kufika hapa kuamua kukamua nguo, naye kumbe kulikuwanga basi na afande ara zenye hivi, akafikiria anakojoa hapo. Jamaa ndio huyu. Haya, anakojoa. Afande. Yaani kijana unakuja kukojoa hapa?
Kuja hapa uende ndani haraka haraka. Unakojoa hapa? Hapana, hapana, mimi sikojoi, nakamua nguo. Oh, nilikuwa nafikiria unakojoa hapa. Ningeweka wewe ndani, toka hapa haraka haraka.
Ya.
Sawa mnene. Sasa akafikiria bila shaka pale basi alikuanga anakojoa hapo. Kumbe ni jamaa basi hakukuanga anakojoa. Alikuanga anakamua nguo. Sasa ameamua kuelekea basi upande basi akachukua basi moja kwa moja basi aweze kuelekea pale ambapo basi anko yake alipo. Anko yake kumbe anakuanga basi upande bila shaka pale wa Kawangware. Moja kwa moja sasa amefika Nairobi moja kwa moja bila shaka pale kijana wetu basi aweze kuchukua miondoko aweze kuelekea moja kwa moja hadi pale ambapo anko yake alipo. Sasa ndio huyu ameingia hapa ndani. Nakumbuka yeye anakuanga obsessed, anakuanga bila shaka pale obsessed na kwake naye Bruce Lee. Kumbe kufika hapa alinunua tundizi. Kumbe hapa kuna kamanzi fulani na ambako kaliweza kukuingilia hapa. Sasa basi kumbe basi ilikuanga basi ni jamaa kwa jina la kwake Kamade ndiye anaendesha dinga. Kumbe manzi kwenda kuanguka akashikilia basi ndizi za kwake bila shaka pale jamaa yetu kwa jina la kwake Sammo Hung. Sasa akafikiria ameshikilia kukuidha. Jamaa manzi akafikiria ameshikilia kukuita, ameshikilia kukuidha ya kwake bila shaka pale Sammo Hung. Jamaa manzi kwa jina kwake Anjana. Sasa mzee nyota. Hey, mimi nauza dawa ya kienyeji. Ukifika hapo unasikia kuendesha. Wacha nikuambie. We. Enda uze hiyo madawa yako huko. Kumbuka ni wale wa jamaa ambao wanauzanga dawa kwenye basi. We, umeshikilia mandizi yangu. Unasema nini wewe?
咩事喎？
Okay. Umeshikilia ndizi zangu wewe, hiyo si kukuida. Pole pole. Sana. Basi bila shaka pale ameshikilia kukuida. Basi jamaa yetu aliweza kufika basi upande wa Kawangware. Sasa akafika hapa akapata manyumba ni mingi. Sasa anashindwa anko yake ako wapi. Sasa kumbe kuliteremka hapa kijana kwa jina la kwake Koo. Na huyu Koo kumbe ni kazini ya kwake basi Sammo Hung, ni mtoto wake basi Uncle Kong. Akamwambia basi kwa Uncle Kong ni wapi? Akamwambia mimi sijui mtu kama huyu, kumbe anamuita na jina basi ile ya Gishagi. Kumbe Uncle Kong huku basi haitwi na hiyo jina.
嗯。
Akamwambia nakaaje? Anasema ati yeye amefungua hoteli mpya. Akamwambia ati hoteli mpya? Hoteli mpya akamwambia wewe kawe na goma huko Nairobi watu wengi wanafungua hoteli mpya kila siku, sasa najua ni nani. Akamwambia teremka huko chini. Huko ndo hoteli zinakuanga. Haya, jamaa akaamua kuteremka. Jamaa kwa jina kwake Sammo Hung, kumbe alidanganywa njia. Kufika hapa na shida hii. Kwani huku ni wapi? Alidanganywa njia na huko hakuna njia, ni ploti ya wenyewe. Sasa akachomoka basi na kaanza kutafuta basi maskan pan ambapo basi unasikianga Uncle Kong huwa anaporea. Sasa moja kwa moja jamaa yetu kwa jina na kwake ukilipenda basi Bruce Lee aweze kutafuta maskan na akafika basi akapata hapa Uncle Kong Butchery. Kumbe anauzanga basi, anauzanga nyama choma, anauzanga bila shaka pale mitura. Yule Uncle Kong anauzanga nyama choma, anauza mitura, kila kitu basi anauza arazijiwezi. Kumbe hapa basi mbele yake kuna kuanga na hoteli ya Watrufena. Watrufena naye ukikuja kwa hoteli ya kwake Uncle Kong lazima upite kwenye hoteli ya Watrufena. Na sasa Watrufena
喂，
kwanza aliona kwamba huyu
坐埋啲啊！做咩啊？冇，隔離個八婆好硬。
amekaa akaweza kukaa kwenye line ya hoteli ya wenyewe. Akamwambia we, hiyo hoteli si yenye, usonga huku, huyu Watrufena anakuanga na shida sana. Kumbe basi Watrufena customer akipita hapa akienda kwa hoteli yake anashikilia, kujeni kujeni kujeni. Kumbe leo hii Watrufena alishika magaidi.
隨便坐啦，坐。
Kumbe hao magaidi wamekuja kukula na hawataki kulipa. Sasa akawashikilia akamwambia kujeni mkule huku, kujeni mkule huku. Sasa hawa basi magaidi waliweza kukuja wakaanza kukula. Ni magaidi kwa jina kwake Kinudu, Kimagoko, Miniari na Kanyagote. Sasa kidogo Sammo Hung akamwagiwa maji kwa viatu. Sasa Watrufena akafikiria huyu ni customer, alimwagia basi maji kwa kiatu. Pole, ukikula mandazi nne ndakuongeza moja juu yako kumwagia maji. Oh, usinishikilie hivyo tena, unanishikilia na umeshika povu. Akaona Sammo Hung anaelekea kwenye ile hoteli ya Uncle Kong. We, kuja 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 ukule hapa. Hapa nakupatia mandazi 5 ukinunua 2.
放幾啲牛
Huyo huyo anapiganga chakula ambayo iko na sumu.
抗呢度
Akamwambia ati sumu? Si ndio anapiganga chakula ya sumu. Kumbe Uncle Kong alimuona basi Sammo Hung na anamjua. Akaona huyu ni nephew wake. Kumbe sasa ule mama wakakuwa basi wanavurutana. Nakumbuka anakonga na bwana yake kuja na kwake Kimagoko. Kidogo akapasua sahani.
對唔住啊！
Wewe unapasua sahani yangu mimi.
啊，
Lakini kumbe basi anko alikuja akamwambia achaneni na huyu ni mjukuu ni nefi wangu.
啱啦。
Akamwambia basi, juu sasa ni nefi wako, lazima ulipe hii sahani. Ni pesa ngapi? Mama akasema hii sahani ninunua 2000.
哦，
Ati 2000 kwani ni dazani mzima?
你話嘅
Akamwambia hapana, hii sahani moja ninunue 2000 nilipe.
一隻啊，
Akamwambia basi mimi sitaki ugomvi na wewe. Anakuanga anko mpole mwenye roho safi. Akamwambia ni sawa, mimi nakupatia 1000.
兩隻
Kwa sababu hiyo sahani ni moja na mimi najua bei ya hii sahani.
算
Leta hiyo tutahesabu, leta tutahesabu sisi wenyewe. Wakachukua pesa za kwake anko zote. Just imagine. Huyo ni wa Turufena.
嚟噶，
Huwa basi anamfanyia anko design na shetani kama hiyo. Huwa ululu ya hii.
成隻豬咁幫手食就得。
Akamwambia na hiyo maji utakuja kupanguza. Eh?
啱啦，太子高，
Akamwambia sikiza, huyu ni anko yako. Ah, we nimekuona.
咩啊？
Eh? Kwani mlikutana?
即
Eh, si nilikutana huyu jamaa akanidanganya njia.
咁
Akamwambia huyu ni kazini yako, ukikutana na watu kuwe na heshima. Eh? Sasa unaona ulidanganya ni kazini yako njia.
阿伯
Haya. Sasa Waturufena wakina basi Kinudu, Kimagoko na Kanyogote walikataa kulipa.
飲杯啊！
Eh, mkishakula lazima mlipe. Kamwambia sisi hatulipi. Sisi tunafanyanga kazi ya TV. Tutaenda ku advertise hii TV yako mara tatu kwa wiki, kumaanisha utapata makastoma. Sasa sisi tutakuwa tunakuja tunakula, hatulipi. Sasa mama akaona hao ni magaidi na ambao wako serious na hawataki kulipa.
Loyalist
Kamwambia ukikataa kulipa, ukitusumbua tulipe tunakupiga. Mama akajua wenyewe hao watampiga. Bwanake akamwambia waachilie waende.
呢度
Sasa mama juu amesikia vibaya, juu yeye alikatalia hao magaidi na hao magaidi walikuwa waende wakule kwa hoteli ya kwake anko.
我
Sasa akamwambia sikiza, next time mkikuja mkuje mkule chakula free, muende kwa hiyo hoteli ya huko mbele.
啊，
Akamwambia ni yako bado. Ah, tutakuja, tutakuja.
嘿，爸
Ah, sawa sawa, si twende twende. Sasa mama aliwadanganya. Next time wakikuja kukula chakula waende kwenye ile hoteli basi ya Uncle Kong. Lakini mama alisikia vibaya.
但係
Kwenda ni huko, punda nyinyi.
食住
Mbona kataa kulipa? Sasa naye basi jamaa yetu ndio huyu alikuja akanunua picha ya Bruce Lee. Anamuuliza anko, nafanana huyu? Anko anamwambia umenona kama nguruwe, huwezi fanana na mtu kama huyo. Basi akaweka bidhaa za kwake ara zenye hizo.
阿龍，你
Sasa kumbuka amekuja nyumbani. We utalala chini huko juu utavunja kitanda.
六啊，
Anko sasa ni nini? Sawa basi, ni sawa.
練功，
Eh, basi. Mimi nakujuru.
結功
Akamwambia kujuru na ulisomea wapi? Akamwambia wewe hujui, mimi huko Gishagi nilikuwanga natandika vijana wote. Haya sasa alianza hoteli. Alianza kazi ya hoteli basi siku nenda. Kumbe aletee huyu supu ya matumbo. Akamwambia hii supu si yangu, mimi sijaitisha hii. Akasema we kunywa hiyo. Manzi akaona basi ameletewa free. We, iko wapi supu ya matumbo nimekuitisha? Ai.
好耐
Si ndio ni mimi nimekuitisha. Kai, hii mimi kusahau nani nasahau namna gani? We, usikule hii si yako. Akashika na mikono. Sasa akaletea ule manzi. Manzi kuona imechokorwa chokorwa, kai mimi sitaki hii imechokorwa chokorwa. Akamwambia nini, surudisha hivi pamoja. Akashikilia na mikono.
掂咯，
Rudisha hivi pamoja alafu kule. Mimi sitaki, sitaki hii, sitaki hii. Kumbe Uncle Niko alikuja akamwambia usikuwe na wasiwasi, huyu manzi ni customer. Enda umletee supu ingine. Huyu manzi ni customer na huwa bila shaka pale anakula hapa kila siku. Kumbe hawa manzi anakuanga basi na kamanzi kingine anafanana, anakuanga na sister yake na ambaye wanafanana kwa jina kwake Samin na Anjan, huwa wanafanana zaidi.
嚟嘅，有咩招呼？換個碗飯俾
未？
Kumbe basi Anjan aliweza kukuingilia.
點解咁遲先嚟？
Akamwambia umechelewa, mbona umekuwa wapi? Akamwambia nimepitia street nyingine huko basi na basi imenichelewesha.
係啊，
We leteni chakula ingine. We unaniongelesha kwa masikio na niko hapa, mbona siongee pole pole? Ah, we nilikuona wewe, si ndio ulikataa na mandizi zangu hapo ukifikiria umeshikilia kukuidha.
知唔？
Eh, ulikuwa umeshikilia. Manzi akasikia bila shaka pale aibu.
我話肥仔，
Akamwambia huyu basi ni kazini yangu, kumbe anafanya hapa kazi na ni mgeni ametoka Gishagi. Sasa naye Samong anakasirika, anamwambia wewe, kwani utaambie kila mtu nimetoka Gishagi?
工具嚟噶，哦，快啲翻嚟啊！
Haya, sasa kumbe kuna kuanga na watu bila shaka pale wa kuoda chakula. Sasa kumbe kuna wasee ambao wanafanyaga basi kazi fulani mahali fulani wa fulani, walikuja basi kuoda chakula. Kumbe kulikuja magaidi kwa jina la kwake basi Kafuaka wakiwa na migoko.
講話咁
Kafuaka na migoko. Kumbe wamekuja kumtafuta hapa Koo. Koo kumbe naye anakuanga bila shaka pale na uwezo wa kuchora. Koo yeye ni mchoraji hodari. Nakumbuka basi wakina Kafuaka Na Migoko walikuja basi kumtafuta ili basi waweze kufanya kazi pamoja.
老友，
Sasa jamaa akipita hapa aliona kuna kamzee. Akamgonga mzee. Oh, mbona unanigonga?
哎，
Mimi ni mzee Ibrahimu, mbona unakonga mimi?
再買
Kumbe hawa ni wazee bila shaka pale na ambao wanaambia movie ni shilingi 10, movie ni shilingi 10. Hapa watu wanaenda kuona movie. Kumbe hapa watu wanaenda kuona movie. Sasa jamaa yetu akikuwa anatambaa tambaa kule mtaani, jamaa yetu kwa jina la kwake basi Sammo Hung akikuwa basi anatambaa tambaa kule mtaani akipita basi ara zenye wizi. Kumbe alifika hapa, nakumbuka amekuja basi na map, juu yeye ni mgeni huku, amekuja na map akiendanga akiangalia ili basi asiweze basi kusahau pale na ambapo anaenda. Sasa akakuwa anapita hapa kidogo, mwizi mwizi, na jamaa yetu anataka kujifanya basi yeye ni superhero, yeye ni Bruce Lee. Akasikia mwizi, sasa akaweka chakula chini, amsa akaanza kufuata magaidi. Akaanza kufuata magaidi jamaa kwa jina la kwake basi Sammo Hung. Kuja hapa mtajua mimi ni Bruce Lee. Sasa magaidi walifika hapa. Huyu mtu naye ametufuata sana. Unasikianga jamaa kwa jina la kwake Miniari wakiwa na jamaa Dito. Sisi hatutaki mchezo. Kabia wewe na wewe. Teni hiyo kibeti. Lakini wakaona huyu si jamani mnono tunaweza tandika. Basi wakachukua kisu. Na watu kumbe walikuja. Jamani wapepeta. Na style ya Bruce Lee. Eta hii kibeti. No. We. We. Kaa hapa. Amka hapa. Muombe huyo mama msamaha. Watu walishangilia, watu walishangilia. Kumbe naye polisi alisikia, okay, kuja hapa. Nyinyi mnakuja mnapigana pigana huku mtaani. Nani ni mwizi?
搶
Samonga akasema mimi si mwizi, nimeshika hapa. Nimeshika hawa wezi. Mimi nimeona mimi kama kifene huyu. Wewe nyamaza. Huyu ni polisi atakuitisha pesa kidogo, acha kusema ukweli. Madhe, acha mimi niseme. Sasa huyu mtu mnono anasemanga ati yeye ni Bruce. Wewe wachana na polisi, atakuitisha kitu kidogo, twende. Kumbe jamaa kukuja kuangalia chakula, woi, iliibwa. Huku bila shaka pale ni Kawangware. Sasa alikuja kuambia anko, anko akakasirika sana. Sasa yule unafanya nini? Mimi nataka bado. Sasa hii kazi ina gani?
外賣
Umesema kupata chakula upeleke. Au umeenda ukaribu. Akamwambia anko, najua pa napata hiyo pesa. Wacha niite makastoma wengi. Sasa akakuja kuita makastoma. Sasa anasema wewe jishindie jackpot. Jishindie jackpot. Kumbe hawa nao walikumbi ni ma DCI. Kusikia huyu jamaa anasema ni jackpot. Kumbuka basi anasema jackpot ya sahani ya chakula. Hawa wakakuja jishindie jackpot. Sasa hawa wakafikiria ni gambling inaendelea huku ndani.
面咧
Akamwambia ati nini umesema? Ati ingia huku ndani kuna utajishindie jackpot. Ingia ndani. Kumbuka basi anadanganya watu ndio waweze kupata makastoma wengi.
係我
Sasa hawa kumbe ni ma DCI wakaamua kumuonyesha na anamuonyesha haraka. Sisi ni hawa. Mimi sijaona, nionyeshe tena. Nionyeshe tena. Sisi ni hawa, wakaweka. Kumbe aliwanyang'anya kusoma DCI, DCI kama shu, DCI. Wewe. Pole pole, pole kabisa.
啊！
Oh. Wewe ndo mnacheza gambling huku. Hebu kaa haraka haraka. Shikilia ukuta haraka haraka. Toa kila kitu na mmeo uko nayo haraka haraka. Wewe sasa ni suspect mkubwa. Sasa huyu afande mmoja akamwambia enda, akaambia yule mwingine enda uangalie nini inachezwa huko ndani. Sasa huyu kaa vizuri. Teremusha haga nyuma. Enda uangalie, kwenda kuangalia. Ni yote, ni hoteli, ni hoteli, ni hoteli, ni hoteli. Abande. Ni hoteli tu, hebu tuende haraka haraka.
佢講咩啊？
Si nimewambia kujeni mkule. Kwenda kabisa. Tumie lugha mzuri. Na kisha wakachukua basi kadi yao na kisha wakaamua kuchomoka.
以為
Hai, abande ama tukule hapa ndani? Hapana. Twende tukule huko mbele. We, ni nini?
石王，
Akamwambia we ni hao ni maskari nimepatikana. We anko anakuita kwanza. Sawa. Sasa akipita hapa alipata basi kumewekwa posta ya Bruce Lee na kuna mzee ako hapa.
哎呀，
Sasa alikuja kuuliza huyu mzee, huyu mzee anauza basi goggles, akavaa hiyo goggles.
等我
Akauliza huyu mzee, ukiniangalia hivi mimi nafanana ule ule. Kumbuka anaonyeshana Bruce Lee. Na kumbe hapa kando kuna nguruwe imevaa goggles. Sasa mzee anafikiria ati anafanana na huyo, akamwambia bado si ufanani na huyo. Akabadilisha goggles, akavaa kama zile za nguruwe na ambazo zimevaa.
Niangalie vizuri. Nafanana ule. Sasa anko kuangalia akaona yenyewe basi jamaa anafanana na nguruwe. Akama unafanana hiyo kabisa. Unafanana hiyo. Na akamwambia hii ni 300. 300 naenda nayo. Akamwambia nilikuwa nimejifichia hapa fare na ambayo ilibaki. Shika hii ni 250. Chukua hiyo na 250, hiyo ni yako.
得閒出嚟幫襯下。
啊，
陳志哥啊，
Sasa kumbe bila shaka pale siku ambayo iliweza kufuata mpenzi mtazamaji, kijana ndio huyu huwa anafanya kazi na babake hapa kwa jina kwake basi Uncle Kong Kaparo.
翻嚟屋企睇下佢係咪？
Sasa alikuja akamtuma kijana designer star kama hiyo, akamtuma kijana akamwambia enda mahali fulani fulani uitishe ile pesa. Kumbe nayo kina Kafuaka wakina bila shaka pale Kimagoko waliamua kurudi kukula. Ulisema tukikuja leo hii tukule wapi chakula? Endeni mkule huko mbele, huko mbele, endeni mkule huko mbele. Na leo wamekuja wengi. Unaona? Sasa wamekuja basi kukula chakula. Na kumbuka basi wanakulanga na hawalipi. Sasa jamaa yetu naye ndio huyu amenunua nie gago. Sasa anajiona yeye ni Bruce Lee. Anajiona yeye ni Bruce Lee kabisa. Ngoja! Sasa kumbe hawa kina magaidi kwa jina kwake Kidudu, Kimagoko, Miniari na Kanyogote walirudi na magaidi wengine wengi. Juu walisikia basi huku kuna kuanga na chakula ya free. Wasiwe na habari basi mama kwa jina la kwake Waturufena aliwadanganya kwa sababu bila shaka pale mama huwa hataki basi aone basi anko kwa jina la kwake basi Kong akiweza kusucceed. Sasa alikuja kufanya mazoezi. We! Mundu ni Bruce Lee. Nyinyi, nyinyi. Nyinyi we, kumbe alishika koo mapua. We, hii ni nini? Utanivunja mapua. We, anko anakuita customer amejaa huko. Akamwambia sawa sawa, acha niende. Akamwambia na ni nini unajaribu kufanya? Akamwambia mimi ni Bruce Lee. Nafanana nani? Mimi ni Bruce Lee. Ati Bruce Lee. Si ndio?
係
Uone nakaa Bruce Lee.
上晒身添，
真嘅？
Akamwambia mimi ni Bruce Lee.
啊！
Akamwambia Bruce Lee hata akakuwa manono hivyo. Ale nini? Kwenda. Sasa kumbe hawa walikula chakula basi 1500. We, kuja haraka haraka na amekuja na maji. Sasa amefurahia leo wamepata makastoma wengi. Kumbe basi ni wakina basi Kinudu, Kimagoko, Miniari wakiwa na Kanyogote. Sasa anko alikuja kuitisha pesa. Mmekula chakula ya pesa mingi sana, mnipatie pesa. Akamwambia anko, sikiza. Sisi last time tulikuja tu kulipa. Leo hii pia hatulipi, tuta advertise hii hoteli yako kwenye runinga, tuseme unapikanga chakula tamu kabisa. Akamwambia acha ujinga wewe, nipeni pesa. Una hivi nafikiria hii chakula nimerokota. We, mimi naitwa Kinudu. Siwezi kulipa hata shilingi yoyote.
問呢？
Wewe mzee unasikia huyu ni Kinudu. Huwa anakula chakula na alipi. Wewe sasa usituitishe pesa, ukituitisha tutakutandika. Ama ni aje Kinudu?
紅記食你你
Si ndio? Kinudu akasema ndio. Hakuna kutuitisha pesa. Anko sasa akashindwa anafanya nini? Haya, anko ni mtu ambaye ni roho safi. Aliwaambia enda, lakini kwa alikuja. Wewe nipeni anko yangu, nyinyi nipeni baba yangu. We, unacheza na Kimagoko. Eh? Walimpepeta. Acha ujinga. Eh? Unacheza na Kimagoko. Kumbe waligonga Samohongo, waligonga Bruce Lee. Bruce Lee alikasirika. Anko akamwambia achana na wao. Achana na wao. Sawa. Wewe. Tokeni hapa na mnipatieni pesa kwanza. Sikiza wewe manono, kupiga kofi utafanya nini? Unagonga Bruce Lee. Unagonga Bruce Lee. Anko anasema usiwagonge, lakini basi kwa anasema piga hao kabisa. Sasa kumbe mama wa Turufena alikasirika, huyu alitomoa dragon. Kumbe sasa anajipokea Bruce Lee akipata dragon anakuanga mdedri. Weshe. Mtalipa pesa. We inda Kimagoko. Kinudu. Isoi. Mtalipa pesa. Kanyogote.
我哋走。
Ambia kamuni. Mama akasema hapa ni hatari, si twende. Mama alitoroka juu alijua basi itasemekana hao ndio aliambiwa basi wakuje wakule kwenye hii hoteli, na ameona basi Sammo Hung anapiga watu. Kujeni hapa. Wewe Kimagoko. Mdosi wenyu kwa wapi? Kanyogote. Kinudu. Kinudu. Kanyogote ndio huyu. Kanyogote.
Bado unakuja mkiwa na gisha hii. Kanyogote. Unakataa kuanguka. Kumbe sasa walipigana, wakavunja meza, wakavunja viti, wakavunja bila shaka pale masahani, wakavunja jug, wakavunja thamos. Sasa akakuja basi, kumbuka anaitisha elfu ngapi? Jamaa anaitisha 1,500. Mkubwa wenyu ako wapi? Ni Kinudu, Kinudu kuja hapa. Kinudu. Leta pesa. Kai wewe samea, samea, nitalipa, nitalipa. Leta hiyo pesa. Ah, nitalipa. Kumbe Kinudu alichomoa pesa. Leta yote. Akahesabu, akachukua 1,500. Basi, shika change. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Na msiwahi rudi huku tena. Sasa Kinudu akachomoka na Kenya Kanyogote wakaenda. Sasa anko ndio huyu. Lakini kumbe anko amekasirika kwa sababu ameitisha 1,500 na wamevunja vitu ya 5,000. Anko alikasirika. Sasa ona hii mambo ni aina gani? Umevunja meza, umevunja kiti. Umevunja kila kitu. Lakini anko akamwambia si tunaitisha pesa. Unaitisha pesa kusema nini? Tokeni hapa kabisa. Nimekasirika. Nimekasirika na nyinyi, sio atake kwenye hiyo hoteli. Mbona nipatie hasara?
點會
Kumbuka basi, kumbe anko aelewanangi na basi huwa hawaelewani na huyu kijana wake.
嚟啦？
Alimwambia kwendeni kabisa.
Kazi yenyu mnakuja hapa, mnapiga mikora, mnavunja viti. Sasa mnaona itabidi nifunge hiyo hoteli.
Sasa wakafukuzwa.
Uye.
Alifukuza kijana alikasirika, akasema hata sitaki kufanya kazi ya razinyo hizi. Kijana akachoroka.
Oh yayae.
Sasa kijana alikuja kule mtaani basi kuweza kutafuta kitu na ambacho atafanya. Just imagine. Kumbe wakina Kafuaka nao ndio hawa. Kumbuka wakina Kafuaka huwa wanamfanyia jamaa fulani kwa jina la kwake basi Afei kazi. Na Afei huwa basi amesign deal na profesa kwa jina la kwake Park. Profesa Park anataka basi jamaa kwa jina kwake Afei aweze kufanya nini? Aweze kumchorea mchoro fulani na ambao unagharimu pesa mingi, mamilioni ya chapaa.
嘢啊！
Na juu sasa hawana ile mchoro, wanamdanganya basi ni ule jamaa, wanataka huyu kijana wetu aweze kufake ni ile mchoro. Na akiweza kufake ile mchoro inakuwa basi ni Malcolm, kwa sababu mtu ambaye alichora mchoro original basi alifanya kazi mingi sana, na hii huwa haifai hata basi kwenye constituency huwa haifai bila shaka pale kuweza kukopi mchoro na ambao basi mwenzako aliweza kuchora, juu sasa utaweza kukamatwa, na wanataka kijana wetu aweze kukopi ni ule mchoro. Sasa kijana aliletwa mahali fulani pale ambapo kuna giza design na shtari kama hiyo, nyakati zikiwa ni zile za mausiku usiku, just imagine.
太子哥，隨便坐啊。好啊。點啊？
Sasa wanakuja kumwambia kijana, sikiza, tutakupatia basi 500,000. Kuna kazi ambayo iko hapa, hii 500,000 ukikubali tu kufanya hiyo kazi tunakupa sasa hivi, na ukimaliza hiyo kazi tunakuongezea 500,000 nyingine, kumaanisha tutakupatia mita 1, na hizo ni dola. Hii kazi na ambayo tunataka ufanye, tunataka uweze kuchora mchoro fulani na ambao kwa ara zenye hizi. Nataka uweze kukopi mchoro original, kwa sababu sisi tunataka kuuza ni ile mchoro pesa mingi zaidi, 10 million. Sasa sikiza, ndio huu mchoro wenyewe hapa. Ukopi huu mchoro na ukopi huu mchoro. Ukisha copy, juu hizi ni fake, wewe ukikopi juu hizi ni ziko printed, wewe uchore. Ukishachora, yule jamaa akikuja kununua ataona basi ni mchoro na ambao ni original. Kisha sisi tukishamuuzia tutakupatia ile chapa. Lakini jamaa alikataa.
我哋點向老細？
Sasa Kafwaka akamwambia basi jamaa kwa jina kwake basi Migoko. Akasema tutandike huyu jamaa, mbona anakataa kazi? Akamwambia tusimtandike, tutamfanyia kitu na ambaye ata regret mpaka achukue kazi yetu. Kumbe siku nenda sikurudi yanko, basi hoteli iliweza kuvunjwa. Kumbe magaidi walienda wakakuja wengi. Waturufena aliita bwana yake kama kawaida, Waturufena akatoroka. He, we mtumia, he, kuja twende. Wakaenda kujificha. Kumbe magaidi wamekuja. Nakumbuka basi sasa hivi basi wakina Samohong walifukuzwa na anko. Wakina Samohong hawayuko. Na kina Kafwaka wamekuja basi na chuma.
Awe, ako wapi ule mtu na bari tutandika?
Akamwambia hayuko.
Akikuja nitawaambia hakuna. Kama yuko tunaharibu hoteli. Na Nkonde ametoka tu kununua basi bidhaa mpya, just imagine. Pesa ambayo alikuwa nayo ndiye ametoka tu kununua bidhaa mpya. Wakapiga chakula wakaharibu.
Ai wewe bibi kama kapara, usiharibu vitu zangu. Mimi ninakasirika sana.
Lakini sasa aliharibiwa vitu. Kibanda yake ikakatwa ikarushwa chini. Kibanda ya kwake basi mzee kwa jina na kwake basi Kong.
Oh yeah, mimi sasa nitafanya nini?
Nakumbuka Sammo Hung hawakukua. Oh yeah. Kukaharibiwa. Wakina basi Miniari Kanyogote wakaharibu bila shaka pale kwa sasa. We, twendeni. Kina Kimangoko Kinudu. Cheki kidudu. Anaruka anaharibu basi meza. Kidudu. Na anko akabaki basi ni kulia. Kampuni ni ya Coca-Cola pale kando. Anko akabaki basi analia, anashindwa atafanya nini wala atatenda nini. Kumbe ni wakati na ambapo Sammo Hung anarudi, alikuwa ametoka basi kuweza kupeleka oda. Oh ya ya.
二叔，
Anko, ni nini imefanyika? Nakumbuka basi magaidi wamejua hii hoteli ya hapa mbele ni hoteli ya kwake basi mama kwa jina na kwake basi Waturufena.
仔仲打
Hawakuharibu kitu kwa hoteli ya kwake Waturufena. Sammo Hung alikasirika. Lakini anko akamwambia sikiza, wachana nao magaidi. Washafanya revenge. Na ukienda basi kuwapepeta tena watakuja revenge. Yeri hivyo na ambayo wameshafanya revenge wameenda. Mimi pesa na ambayo nilikuwa nimebaki nayo, na anko kumbe anakuanga na pressure. Oh, yeah. Pesa na ambayo alikuwa amebaki nayo bila shaka pale imeweza basi kuweza kufanya nini? Imeweza kuisha. Ndio na ambaye alikuwa amenunua basi viketi mpya.
揾嘢做。
Sasa anko akamwambia sikiza, wewe enda Gishagi. Wacha mimi nifunge hiyo hoteli, niende kwa basi kwa nyumba nitatafuta kitu ambacho nitakuwa nafanya. Oh ya ya. Lakini kumbe Sammo Hung aliona hapana. Sammo Hung aliona yeri bila shaka pale aende atafute janta kwingine ya hoteli ili bila shaka pale aweze basi kusaidia anko kufungua hoteli yake. Sasa Sammo Hung ndio huyu alikuingilia hapa. Kumbe kufika hapa aliweza kupata basi hapa ni kwa kina Anjam, wale basi manzi na ambao ni matwins huwa wanafanana. Akakuja kuulizia kazi ara zenyewe hizi jamaa kwa jina kwake Sammo Hung.
咁你嚟飲茶定係嚟搵我哋啊？
啱啊！兩樣都唔係，我嚟見工。
Kumbe alipatana na manzi kwa jina la kwake Anjam, wakiwa basi na yule manzi kwa jina la kwake basi Anjam, wakiwa basi na manzi mwingine kwa jina la kwake basi Samin.
黃部長，呢位係我朋
Kumbe sasa hapa ndio huyu manager wa ile hoteli. Anjam akakuja akamwambia basi manager, huyu kijana tumekuwa tunaenda basi kwa hoteli yao tunakula. Ni kijana ambaye ako na big D kabisa. Na sasa huyo mdozo manager akamwangalia kijana akaona huyu enyewe ni kijana wa Gishagi kulingana na vile ambavyo Sammo Hung amevaa.
500蚊。
Sasa ikasemekana vijana ambao wanachomoka Gishagi wanafanyanga kazi vizuri. Akamwambia sikiza, juu kazi kulikuwa kumejaa, nitakupatia kazi ya kuosha vyombo. We, peleka huyu muonyeshe pale ambapo atakuwa anaosha vyombo. Sasa Sammo Hung alipata kazi. Sasa Anjam naye ndio huyu. Kumbe bila shaka pale Anjam yeye anafanyanga kazi hapa nakiwa na sister yake. Kumbe kulikuja ma Americans hapa.
Msichana mrembo kabisa. Shikamoo.
Ngozi ni kama ya nyoka. Kumbe kuenda basi kumpiga kimunju, manager aliweka mkono. Achana nini na huyo, achana nini na huyo. Sasa kumbe akaanza kucheka, wakaona basi ndio huyu manager. Akamwambia asante sana, nimeona pale na ambapo kazi ilipo. Kwenda huko. Ujinga wewe, kuja hapa. Sasa huyu alianza kutusi manager. Tukusaidie aje customer? Hii tumbo yako nimekula, nimesikia mnakulanga nyoka huku. Niletee nyama ya ng'ombe.
麥當勞
Hatuna nyama ya ng'ombe huku. We, usicheze na mimi, niletee nyama ya ng'ombe. Kama hakuna nitakuonyesha gagabute. Nyinyi ma Chinese kwanza mko chini kabisa, muwezi mkono. Lakini sasa wakaanza basi kuongea mambo mbaya mbaya kuhusu wa Chinese na hiyo hoteli. Jamaa yetu alikasirika. Nyinyi wawili mnasema ati kung fu iko chini. Twendeni nje niwaonyeshe gagabute. Twendeni nje, mimi peke yangu, nyinyi wawili niwaonyeshe gagabute. Wewe unanisikia wewe Muamerican? We, twende. Sasa ndio huyu basi magaidi Gatwere wakiwa basi Mjebaru. Gatwere na Mjebaru walichomoka nje. Wewe nataka kucheza basi boxing. Boxing yetu inakuanga kali kushinda kujuru. Sasa jamaa akaonyesha kujuru na watu wamekuja wengi. Bash, okay. Kaya, pigwa kona. Pigwa teke kai.
Hapa. Next time mkikuja huku muongee mbaya kwenye hiyo hoteli. Nimesema nimekubali, nimekubali. Akamwambia nitawatandika vibaya zaidi. Sasa kumbe bila shaka pale basi manager alifurahia akamwambia huyu kijana anafanya kazi mzuri sana. Kila siku akuwa analipa 700. Sasa ikasemekana kijana wetu ilikuwa basi ameambiwa atakuwa analipa 500. Kumbe ikasemekana atakuwa analipa 700. Kumbe naye kijana wetu kwa jina na kwake basi ukilipenda koo, naye kumbe alitafuta kazi ya taksi, na kumbe mwenye ile hoteli anakuanga na taksi, akampatia kijana wetu kazi kwa jina la kwake Koo. Kumbe sasa wale magaidi kwa jina la kwake basi ukisikia basi mpenzi mtazamaji, Kafuaka wakiwa na Migoko walikuja kumtafuta. Kafuaka na Migoko walikuja kumtafuta. Na kumbe sasa hapa sasa kumbe kuna yule basi yule tajiri na ambaye unasikia atakuja kununua ni ile mchono. Tajiri kwa jina na kwake Mr. Parker anakuanga na masenari, aliweza basi kukuingilia upande basi wa Hong Kong. Sasa kijana wetu Koo akikuwa amekaa design star kama hiyo, wale wa magaidi kwa jina la kwake basi kilipenda basi Kafuaka na Migoko walikuja na dinga yao wakasimamisha hapo mbele, kisha wakamuona basi Koo, na Koo alikataa kazi yao, wakakuja kumpata Koo. Wewe kijana, tunakupatia kazi, tunasema tutakulipa na unakataa. Kwa nini unakataa? Na naona uko na dinga mzuri. Akamwambia hii dinga hata si yangu, ni dinga ya kazi, nimepatiwa nifanye kazi. Mimi nitakuwa nalipwa. Okay. Wewe wacha kukwaruza gari ya wenyewe. Akamwambia sikia, tulikataa kufanya kazi yetu, utakubali hiyo kazi ama tuharibu hii dinga? Kai mimi sitaki. Akamwambia juu umekataa, wakaanza kuharibu ile dinga. Wakang'oa kamlango. Oh yaya. Waling'oa kamlango ndizo ile shtari kama hiyo. Kisha jamaa akachukua mlango akaamua kwenda kuwashtaki kwa mdosi. Akamwambia siku na ambayo utakubali kazi yetu tutaacha kukusumbua. Unasikia? Sasa kiumbe kidogo hivi jamaa kwa jina kwake Kafuaka akamwambia bila shaka pale Migoko aweze kuchukua ni ile dinga nyingine lao aweze kulitoa hapo. Na nataka utazame ile dinga vizuri zaidi. Tazama ile dinga. Ile dinga ndio hii ni ya white. Yeye akachomoka hii dinga akaamua kuipeleka car wash. Alichukua ile dinga akaamua kuipeleka car wash. Kisha Koo akamwambia niangalilie ile dinga. Kumbe sasa mdozi wa ile hoteli alikuja na dinga exactly kama hiyo hiyo tu ni hawa magaidi. Sasa huyu ni mdozi wake na ni mdozi wa kwake basi tukipenda basi Sammo Hung wa ile hoteli mpya. Huyu sasa bila shaka pale ndio CEO wa kwake Ko na ni CEO wa kwake basi jamaa yetu kwa jina kwake Sammo Hung kwa ile kazi mpya na ambaye amepata. Ha? Na hii dinga inafanana na yetu, gaidi akashangaa zaidi. Sasa huyu ni manager. Manager alikuja basi kumuona mdozi. Kumbe naye Ko amekuja kushtaki magaidi wameweza kumpepeta. Sasa ndio huyu hapa anashtaki.
得啦，我知道。
Akamwambia magaidi wanasumbua nini? Shida ya magaidi ni nini?
早晨。
Mdosi amekuja, mdosi amekuja. Sasa kila mtu akaanza kujipatia shughuli juu mdosi amekuja, lazima mdosi aone yenyewe mnafanya janta.
我而家大把嘢做。
Akamwambia sikiza, tutaenda kuweza kushtaki kwa polisi. Hao magaidi wanaharibu dinga yako.
有我。
We, mimi pia nimepata kazi huku. Kumbe huku niambie umepata huku kazi. Kumbe basi Samong Ko akamwambia magaidi wameniharibia dinga. Samong akamwambia basi we nipeleke kwa hao magaidi. Sasa Samong akakuja na ile mlango ya dinga, wakaeka hapo ile dinga. Kisha kidogo akaona hapa kuna nyundo. Akaona hapa kuna nyundo. Sasa Sammo Hung akaficha ni ile nyundo. Akamwambia we, wamekuja na ile gari ya white. Akamwambia uko sure hii gari ni yao? Eh, hiyo gari ni yao. Basi ngoja uone. Sasa alikuja akampata Kafuaka. Wewe Kafuaka. Kuna gari mzuri sana. Kafuaka amuulize kitu.
哦，新車嚟啊？
Kuna gari mzuri wacha. Hey, ni baridi mzuri. Ni gari mzuri yenyewe. Oh, acha nichore. Akaanza kuchora. Na hii dinga unasikia ni dinga ya bosi wa kwake bila shaka pale jamaa yetu kwa jina la kwake basi Sammo Hung. Sasa Kafuaka amuulize kitu.
朋友呢
Kafuaka hata astuki. Haustuki, si ndio? Acha nichore hapa. Anachora. Kai, Kafuaka kwani ustuki? Kumbuka Kafuaka astuki juu hii dinga si yake. Kafuaka astuki, nitafutie rangi.
Sawa sawa mnene. Sasa akaenda akaitisha rangi. Oh, hata nikipasua hii kioo utashtuka. Kafuaka, ona. Inda. Kafuaka angalia.
以後唔好。
Hii dinga acha nipasue ya mbele. Inda. Kafuaka. Kafuaka astuki, jua anajua hii dinga si yake. Bashi. Na hapa ni ngumu. Ngoja kidogo. Ni ngumu. Hii ya mbele ni ngumu. Wacha nipasue ya huku. Kafuaka uko shua ustuki. Inda akapasua tena. Kafuaka. Inda. We Kafuaka. Sasa watu wamekuja wanaangalia ni nini baya na huyu mtu. Akamwambia Kafuaka astuki, nitafutie rangi. Niletee rangi. Kafuaka anacheka, akamwambia pasua paka rangi.
你喺度做乜？
Mimi sistuki. Kumbe sasa mdozi ndio, kumbe mdozi hii dinga ametoka kuinua kununua sasa hivi. Akamwambia sikiza, hey, mimi Mungu amenibariki. Nimenunua gari mpya. Haya. Na kumbe manager ni best yake. Nimenunua dinga mpya iko hapo nje. Sasa wacha manzi kwa jana kwake anjana angalie aone Sabong dinga ambayo inasemekana imenunuliwa ndiye anapasua. Sasa manzi akashtuka, akajua jamaa kazi imeisha.
用佢嘅責。
Sasa alikuja manzi sasa, manzi akafunika kioo ndo mdozi asione nje. We, kwa nini umefunika kioo? Mnene sitaki jua ikupige. Ndo maana nimefunika. Fungua, mimi nataka jua initandike. Sawa mnene. Sasa ikabidi afungue basi kioo. Sasa nilikuwa nakwambia hiyo dinga ni zero mileage. Sasa jamaa alikuja na rangi akapaka. Akapaka, akapaka. Na Kafuaka kwa hapo afanyi kitu. Kafuaka, Kafuaka ogopi. Nataka niandike hapa jina Kafuaka. Ngoja kwanza nichore hapa mstari. Mstari. Asante sana. Asante sana. Tena nichore huku mstari ingine. Dinga ni ya white na red. Mstari, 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 mstari. Kafuaka anafurahia. Akapaka, akapaka, akapaka rangi. Akapaka kabisa. Kisha kufika hapa nyuma akaamua ataandika jina Kafuaka. Haya, wacha niandike hapa jina Kafuaka. Kafuaka. Akaamua kuandika Kafuaka. Rrrr, Kafuaka. Akaandika jina Kafuaka. Dinga ni ya Kafuaka. Bas.
有啦。
Kumbe alimwambia dinga ni kale sana, ni zero mileage. Chungulia hapo kwa ukuta uangalie. Chungulia hapo kwa kioo. Munene ni type gani?
係咪？
Ni Mercedes Benz wewe. Unafikiria mimi naweza nunua dinga gani? Ni Mercedes Benz. Chungulia hapo kwa dirisha uangalie. Dinga ni kali. Mazi akajua ziko baya. Basi twende nikuonyeshe. Sasa kwenda kuchungulia, Mazi akawakinga. Nini wewe? Hapana, sitaki jua ikunyoroshe. Kwa hivyo mimi nataka kuangalia nje, sitaki jua ininyoroshe nini. Akafungua na huko. Kuangalia mako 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 mako. Aya. Munene ndio huyu sasa jamaa amepanda juu akamwaga rangi. Hayo huyo ni nani? Akateremka chini. Sasa Sabong na kierere, sasa sikia. Haya sikia. Hey, munene. Hii dinga lazima hii lazima ikukule milioni 5. Eh? Hii lazima ikule milioni. Wewe uko sure hii dinga inaweza chukua pesa ngapi? Nikipiga hesabu hii dinga ni milioni 5 ndio itengenezwe mnene. Okay. Kuanzia leo andika huyu chini atakuwa anakata mshahara. Ni nini? Hii dinga ni ya mdozi. Hata dinga ni ya mdozi. Mimi ndio huyo. Akafaint. Sasa wakati wenye huo ndio sasa basi Afei akiwa na kina Kafuaka. Sasa wamekuja kupatia mdozi mshene. Jamaa alichora gari ya bosi wake.
冇咩事啊？
Akamwambia sikizeni. Mnitafutie huyo jamaa. Kumbe sasa basi Mr. Park amekuingilia. Na Mr. Park amekata contract na huyo Mr. Afei.
行情
Contract ya pesa mingi ili jamaa amuuzie basi michongo na michoro na ambazo basi zinagharimu pesa mingi zaidi. Jamaa kwa jina la kwake basi Afei.
但係咁喎，九叔，我哋入貨嘅現金唔夠噃。
唉，錢銀嘅事我負責，你翻去搞掂啲貨先啦。
好啦，係啦，九叔，我正話聽到個消息，美國有個著名嘅收藏家叫做白教授，啱嚟咗香港。
關我咩事啊？
佢係個億萬富翁，話唔
Sasa wakakuwa na bunga designer serikali akamwambia mnene, lazima tujue vile ambavyo tutatoka huyu jamaa pesa. Mwanzo yeye already ni tajiri. Na akiweza kutupatia chapana ambayo tutaweza kutumia basi kuweza kufungua biashara yetu, mambo itakuwa nyoma. Itakuwa basi itakuwa chonjo kabisa.
有一個
Lakini jamaa kwa jina na kwake basi yule basi assistant wake akamwambia usifikirie utakuja kugeuka huyu jamaa.
香港
Huyu jamaa anakuanga na mercenary, Muamerican, Mchinese na Muafrican.
富
Hao basi ni mercenary wa kwake. Huyu bila shaka pale gaidi kwa jina na kwake basi Mr. Park anakuanga basi ana magaidi wa degree Gashwedi, Msura OT na bila shaka pale Mchinese.
閒閒地三個係西洋拳同埋泰國拳嘅，佢曾經得到
Na yeye huwa ametrain wale magaidi wake mbaya ambao hao sasa ndio ni magaidi na ambao huwa wanamwekea ulinzi. Unaona? Ni magaidi na ambao huwa basi wanamwekea ulinzi. Sasa wakati wenye huo bila shaka pale mpenzi mtazamaji, walikuja basi akakuja anakuanga na magaidi na kila mahali na ambapo endapo huwa basi anaandamana na wale magaidi wake watatu.
咁少嘅會
Au ni masenari wake. Sasa ndio huyo bila shaka pale ukipenda basi yule gaidi kwa jina na kwake basi ukipenda Mr. Park. Unasikia kuna magaidi wa didri wa didri wakina Msura OT. Msura OT ni magaidi na ambao basi ni magaidi wa kwake yule gaidi. Basi kumbe amekata contract, akaonyesha na invitation card, anakuja kumwona Mr. Afei. Ni tajiri kupindukia.
萬分請隨便。
Basi ndio huyu ni katajiri mbaya mbovu, haka kamzee haka sasa ni katajiri mbaya mbovu. Sasa amekuja kununua artifacts na ambazo ziko kwenye duka ya yule mzee na ambazo zinagharimu pesa mingi. Unapata basi kikombe moja tu inagharimu basi pesa mingi zaidi. Sasa aliweza kukuingilia.
白教授，
Mnene. Shikamo. Mnene. Oh. Naangalia hapa vitu naona vitu za dhamana na ambayo itanifurahisha ninunue. Akakuja kumwambia sikiza mzee. Asante sana mnene. Shikilia hii, shikilia chai. Sasa chai, cheki chai nataka uone chai na ambayo mzee ataletewa. Ni kama basi kwa kifuniko. Kwanza akapatiwa hapa kwa kikombe. Akamwambia hii kikombe inagharimu pesa mingi zaidi. Yaani inagharimu pesa mingi zaidi.
我要買咗你呢度茶。
Akamwambia nimeangalia kwenye hii duka yako sijaona hakuna kitu ya maana. Hii kikombe imenifurahisha lakini hakuna kitu ya maana. Hii kikombe unauza pesa ngapi? Jamaa akasema hii inauza 500,000.
曾祖父
Cheki kitu ambaye anauza 500,000. Sasa mzee akifikiria basi amesema pesa mingi kabisa. Huyu mzee aliona ni kama ameitisha shilingi 50. Mnene nauza 500,000. Sasa ako 50-50. Anafikiria mzee atakataa kununua atajua pesa ni mingi. Lakini aliandikiwa check mara hiyo hiyo. Haya. Sasa hata ningesema milioni 1 angenunua. Asante sana mnene. Akamwambia sikiza. Hii duka yako sijapata basi kitu cha dhamana. Na hakuna kitu kingine na bado nitanunua. Akamwambia sikiza. Mnene, siwekangi hapa vitu hapa kwangu. Siwekangi kwa hii duka juu ya security. Vitu za dhamana huwa naweka kwangu manyumbani.
請叫
Sasa fanya hivi. Kuja kwangu manyumbani nitakuonyesha vitu za dhamana kabisa. Akamwambia ni sawa. Unda siku nitakuja kwako manyumbani. Mdoz Afe aliunda siku mara hiyo hiyo. Kumbuka hana vitu za dhamana, ni vile tu sasa anataka kuchomoka na pesa, kuchomoa pesa kutoka kwa huyu jamaa. Na kumbuka sasa alikomboa mpaka wapishi. Wapishi na ambao walikombolewa ni jamaa yetu wa Kenya Sammo Hung, au ndio ni wapishi ambao walikombolewa juu. Hoteli yao ni kama 5 star. Unaona?
切，好出奇咩？世界
Akamwambia unaona huyo jamaa, huyu jamaa ni tajiri kupindukia. Huyu jamaa ako na chapaa mbaya mbovu. Ni nini mnafanya nini? Unaona wageni wako hapa. Wacheni kuongea ongea. Unajua hawa ni wageni na ambao wametoa pesa mingi sana. Fanyeni kazi haraka haraka. Kinua. Una anaongea sana. Sasa ikakuwa ni sawa. Sasa jamaa yetu basi ndio ni watu ambao walikombolewa, watakuwa basi wanapeana chakula hara zenye hizi.
唔係暖下胃啫。
煎就冇啦，披肩嚟有，你要唔要啊？
唉，唔係啊。
哎呀，人哋要呢啲煎酒啊嘛。
啊，係啦，就係呢只啦。
走啊走啦，煎。
Sasa Ikakuwa ndivyo hivyo basi, mpenzi mtazamaji, jamaa kwa jina na kwake basi Sammo Hung akawa basi hao ndo wanakuja basi kusambaza chakula ara zenye wizi, kwa sababu wameitwa ara zenye wizi bila shaka pale waweze basi kupatiana chakula, kwa sababu hao ndo watakuwa in charge ya upishi, in charge ya kuserve na kila kitu ara zenye wizi.
依下咪知。
Kumbuka ni kwake yule gaidi. Sasa yeye bila shaka pale ndiye basi ameitisha ni yule basi amemwita yule gaidi kwa jina la kwake basi ukinipenda basi Mr. Parker. Akamwambia Mr. Park, sikiza. Na Mr. Park si ati akona bidhaa za kuuzia huyu jamaa, lakini kumbe gaidi kuangalia huyu bila shaka pale manzi kwa jina la kwake Anjan, alikumbuka huyu manzi kumbe anafanana na kamanzi fulani na ambako gaidi alikuwa amempenda wakati wa zamani wakiwa wadogo. Sasa ilifika siku moja basi yule gaidi alienda kuweza kumwambia yule gaidi kwa jina kwake Mr. Park, alienda kumwambia huyo manzi kwamba anampenda, lakini yule manzi alimtandika kimwambia mimi sitaki kupendana na wewe. Sasa akafika kuwa mtu mzima, akafikiria manzi alikataa ni kwa sababu alikuwa mdogo. Sasa akikuwa mtu mzima alikuja kuambia huyo manzi anampenda. Nakupenda sana. Sitaki. Ai, nimekuja na mbili, chukua hii. Sitaki, sitaki, nimesema sitaki. Sasa hii yote ni yule gaidi anakumbuka venye alifanyangwa madharau na kale kamanzi na ambako anafanana na manzi wetu koja na kwake Anjan.
行過嚟。
Akamwambia piga magoti chini kama unataka nikupende. Akapiga magoti chini. Akamwambia sikiza. Acha ujinga. Kai sasa unanipiga nimekosa nini? Toka hapa. Si sema sikutaki maishani mwangu. Na manzi hivyo akamfanya madharau na akachomoka. Akalia sana. Mpaka akaanza kulia saa hii. Huyo manzi alimfanyanga madharau, ingawaje basi alikuwa tajiri, siku hizi yeye ni profesa. Akamwambia sikiza, nataka ule manzi alinifanya madharau sana, anafanana na huyo msichana, na nataka nimfanye madharau venye alinifanya madharau.
眼淚，你個老我個
Alinifanya madharau kabisa, na mimi nataka kulipisha revenge kwa madharau ambaye alinifanya. Kwanza sasa hivi mimi ni profesa. Sasa akaanza kuimagine vile basi huyo manzi atakuja na aweze kumfanya madharau. Sasa ati manzi atakuja mkubali juu yeye ni profesa, aanze kushangilia, mtege manzi aanguke chini. Akamweka manzi mtego. Manzi tena akikuja kufurahia juu manzi amemnoki, akuja tu, oh my dear, kuja hokana goko. Manzi akuja bila shaka pale furahia, oh my dear kuja. Manzi akuje mbio mbio. Ati manzi kumbuka hiyo yote gaidi ana imagine. Manzi akimhaga atajifanya anacheza wimbo gosho no goshosho, amrushe kwa maji designer star kama hiyo. Gaidi akajua basi nitafanya revenge hivyo. Basi nataka uniorganize na huyo manzi na nitanunua vitu zako hata kama basi sio vitu za dhamana. Nataka uniorganize na huyo manzi akuje kwangu.
你咁
Sasa akamwahidi kwamba basi Mr. Afei atanunua vitu zake, hata vitu zake zisipokuwa za dhamana atanunua, bora basi Mr. Afei aweze kumuorganize na huyo manzi. Aliita magaidi wake kina Kafuaka na Migoko. Kafuaka, Migoko, unaona ule manzi, nataka akutane na huyu mdozo kwa jina lako cha Mr. Parker. Manzi, huyu Mr. Parker anakuita, anataka bila shaka pale mpe kinywaji. Sasa manzi kukuja,
我想
my dear, my kendo ania, akaangusha basi glasi chini. Kai, pole, pole, nimeangusha rokota. Nimeangusha rokota. Sasa manzi kuinama arokote, kumbe nguo ya kwake manzi inakuanga na mkia, akakanyaga mkia. Alikanyaga mkia ya nguo ya manzi wetu. Sasa manzi kusema ni ya mke, nguo ikararuka. Woi, manzi kwa ikararuka. Mimi naitwa Mzee Paki. Sasa manzi wa sister yake akakuja akamuuliza ni nini baya? Akamwambia basi huu jamaa amenirarua nguo. Kumbe Sammo Hung naye alienda akalewa. Alipata pombe imewekwa hapo kameza, akafikiria ni soda, akakunywa. Sasa mimi shikamo. Shika hii kitu. Hii soda kama hii sitaiona. Hii soda.
死人
Akamwambia hii si soda. Soda ni hizi hapa. Na kuja uone vile manzi amefanyiwa. Amefanyiwa nini? Amefanyiwa hivi. Hey. Ona vile manzi amefanyiwa. Wacha niangalie tena. Umefanyiwa. Wacha ujinga. Mbona ananipiga kofi? Mbona ananipiga? We, manzi amekasirika. Amefanyiwa na wale magaidi hapo.
Oh, wakina Kafuaka. Leo ni kina Fuaka Fuaka. Kafuaka. Kafuaka. Ni aje Kafuaka? Mbona Kafuaka, toka leta hii hapa. Wewe Kafuaka unajua unacheza na mimi sana. Unajua hii ni sasa tunapatia. Kula ya Kafuaka. Kafuaka kakasirika. Unajua vile nyinyi mmefanyia wale nimekasirika. Hii ni kuduru. Hii si yani nimaliza. Hii ni kuduru. Kujeni, kujeni, kujeni kina Kafuaka, kujeni, kujeni. Kujeni waonyeshe hii ni Dragon style. Sasa akaanza kuwapepeta akitumia basi a tiger fist.
快啲叫人！
Kama mdozi akuuliza nini mbaya inaendelea hapa. Wakina Kafuaka walianza kupepetwa na jamaa yetu Samong. Okay, hii ni snake style. Hii ni snake style. Hii ni snake style. Ni mushindeki. We, unatuchezea, unajua sisi ni kina Kafuaka. Inda. Inda. Mushineki. We, hapana shikilia nyoka, usishike nyoka wewe. Hapana shika nyoka. Akapiga nyuma. Okay, snake fist. Kafakwa. Kafuaka. Okay. Ndio pia hii style ni kali kabisa. Hii style mwezani nayo nyinyi. Hii ni snake style. Unatoka damu. Sasa ona, kumbe sasa waliita magaidi wengine.
咁多人
Mdozi alienda kuita magaidi wa kwake wengine, wakina Miniadi, Kamashu, Kimangoko.
嚟食下。
Nyinyi mmekuja mnataka nini? Mimi sijui, sitaki story yenu. Nakumbuka jamaa amelewa, maskini wa Mungu.
第二就係
Inda. Anawapepeta. Huyu alibounce akarudi. Oh, narudi, nimekupepeta na unarudi ndugu hii. Gai. Makosa. Eh? Eh? Na anatumia style ya Bruce Lee. Enda uoge. Gai, sitaki kuoga. Akarushwa akaoge. Eh?
邊皮啊？
Kafua akacheki mzee anatoroka. Mimi sitaki hii maneno. Nakumbuka kuna masedari wa kwake, kumbe huyu alimtandika na kiatu. Eh? Unanitoa kiatu. Sasa cheki huyu anatumianga style ya kunyere maana. Cheki. Style wewe. Kunyere maana wewe. Unatumia style kunyere maana. Toa ujinga hapa. Samee samee. Kama hiyo style ni style aina gani? Eh? Kafuaka. Akaangukia mama fulani hapa. Akamwambia, kaka hapa.
梅菜
Kaka, wewe kaka. Kumbe yeye sasa gaidi akaamua kushikilia huyo mama. We ngoja.
白雲。
Angalia juu. Kuangalia juu akapigwa kofi. Akapigwa teke ingine akaanguka chini. He? Kijana ameharibika. Shikamoo mzee. Marahaba, mbona una nywele? Unamwambia mdozi mbona hana nywele? Eh? Msura otia kakasirika. Kumbe basi Sammo Hung aliamua kucheza na hao magaidi. Hawa ni masenari. Wewe mjinga sana. Unafikiria mimi ni kama Kafuaka? Mimi hapana, iko shida. Mimi ni msura oti. Wanaonyesha wewe gaga vite. Mkaa hapa. Kumbe alipepetwa na American na msura oti na Mchinese. Mu Asian, mu African na mu American walimpepeta mbaya mbovu. Basi jamaa tuko jana na kwake basi ukinipenda basi Sammo Hung.
嗰個女仔真係咁似你以前。
Akamwambia sikizeni. Sasa jamaa alipepetwa akawezwa mkono. Jamaa kwa jina la kwake Sammo Hung, wale walikuwanga masenari. Walimpepeta jamaa wakamweka upande wa kando. Sasa wakati wenye huo basi alikuja kusema sikiza, mimi nataka uweze kufanya kitu na ambacho utafanya yoyote, uweze kuniletea huyo manzi kwa jina kwake Anjam.
做嘅咧？
Anafanana manzi fulani kwa jina na kwake basi anafanana na manzi fulani nilikuwa napendana naye nyakati za kitambo. Na huyo manzi alinifanyanga madharau. Na mimi nataka pia niweze kumfanya madharau. Sasa Sammo Hung ndio huyu. Kumbe walipepetwa wakafutwa kazi. Kwa nini? Juu sasa basi alienda kupepeta wadozi na ambao basi ilifaa basi awalipe, wakakataa kulipwa. Unaona?
有
Kumbuka alikuwa amepeleka kule chakula. Sasa wadosi na ambao ilikuwa inafaa awalipe ni Mr. Afei wakiwa na Mr. Park. Sasa Mr. Park hakuwalipa.
你搭堂啦。
Kumbe waliweka sukari mingi kwa chai. Po. Wa. Sasa ndio hawa ara zenye hizi kidogo. Ha!
Kama marahaba sana.
飲茶係啊，出嚟飲杯茶。
Kumbuka mpenzi mtazamaji, nataka unielewe vizuri. Jamaa yetu bila shaka pale kwa jina la kwake Sammo Hung washafutwa kazi. Sasa kumbuka hoteli ya mzee ya mzee imefungwa. Walikuwanga wanataka basi kutafuta pesa waweze kumfungulia mzee hoteli, lakini kazi na ambayo wamepata already basi washafutwa kazi. Kwa nini? Walienda wakapepetana, ilifaa walipwe basi pesa na ambao basi ni 100,000 Kenyan shillings. Walitoka free, hawakulipwa kitu yoyote. Sasa mdosi alikasirika sana. Kwa sababu gani? Ni Sammo Hung aliwezanga basi kuleta vita, magaidi wakakasirika, wakawapepeta na wakawafukuza. Sasa ndio huyu bila shaka pale kwa mzee fulani ara zenye wizi. Kumbe huyu mzee anakuja kusema tunataka basi mtu na ambaye ana act. Kumbe huyu mzee ni producer, wanataka mtu na ambaye ana act kama Bruce Lee. Sasa wamepata kajamaa fulani hapa. Sasa kanajifanya yeye ni Bruce Lee kabisa. Na juu hii movie imetoa basi budget mingi sana, huwa basi wanamprotect, wamemweka maisha mzuri. Akamwambia we wachana na huyo jamaa, usimpoint hata kidole. Huyu jamaa basi amewekwa vizuri kabisa kwa sababu yeye ndiye ana act kama Bruce Lee. Sasa jamaa kuchukua ile advantage. Sasa huwa jamaa hata anaongelesha watu vibaya, ati juu yeye anafanana kama Bruce Lee na yeye basi ndiye amekuwa in charge ya kuact ni hii movie ya kwake Bruce Lee. Sasa walileta watu wa kufanya sparring. Sasa jamaa yetu kwa jina la kwake Fatso ama ukilipenda basi Sammo Hung, kusikia kwamba ati kuna mtu ambaye ana act kama Bruce Lee, yeye akajitolea akasema mimi nataka kuact kama Bruce Lee. Ndio bibi ni kama Bruce Lee. Jamaa yetu alijitolea akasema mimi ninajua kuact kama Bruce Lee. Sasa aliletwa ndio huyu. Sasa ndio huyu jamaa ana act kama Bruce Lee. Wewe hivi hapana. Wewe mbona unarusha teke ni kama hujui kurusha teka? Wewe nini? Mimi ndo Bruce Lee. Eh? Akamwambia basi mtu mwenye anataka kuchukuliwa act kama Bruce Lee. Kumbe alimtandika Sammo Hung ya ukweli na ni movie na ambayo inaaktiwa. Sammo Hung akakasirika. Huh? Wewe hii ni movie mbona unanitandika? Mimi ni Bruce Lee. Wewe usicheze na mimi, usiniulize maswali. Mimi ni Bruce Lee, nitakupiga kofi uone vimulimuli. Mundu ni Bruce Lee. Cheki. Kanajifanyanga ati juu yeye ni Bruce Lee. Nini? Jamaa akakasirika. Unacheza na Bruce Lee original. Unacheza na Bruce Lee original. Jamaa aliamua kumpepeta. Akampiga ngumi juu amempiga ya ukweli, pia yeye akampiga ya ukweli. Kai, ni Bruce Lee. Haya. Bruce Lee akakasirika. Basi tuone mimi na wewe nani ni Bruce Lee. Okay. Okay. Sasa hawa nao waliamua kuona. Okay, Bruce Lee. Akawekwa mtego. Aliwekwa mtego. We, wacha tuone huyu jamaa anajifanyanga ati yeye ni Bruce Lee zaidi. Kumbe kuna Bruce Lee wa ukweli. Kumbuka jamaa anakuanga anaongelesha vibaya ati huwa anaweza anaambianga hata anaweza wapepeta wote juu yeye ati ni Bruce Lee. Mtu ni Bruce Lee. Aya. Okay, Bruce Lee. Ya. Okay. Aha. Okay. Pigwa teka akaruka. Akapiga soma ya kuruka akaanguka chini. Hey. Anapelekwa tisa nungo. Tisa nunge. Gigi. Gigi. Waacha kusema gigi gigi ka huko. Mimi ndo ni Bruce Lee. Wewe si Bruce Lee, ni wewe sheria mno. Wewe si Bruce Lee. Mimi ndo ni Bruce Lee. Kila mtu kwenye hii jua ajue mimi ndo ni Bruce Lee. Kalipigwa ngumi. Kumbe sasa ni huyu jamaa Stuntman. Wewe unacheza na Bruce Lee sasa. Akamwambia umepepeta Bruce Lee wetu. Sasa unataka nani act hiyo movie? Sasa walikasirika, wakaamua kumpepeta juu sasa amepepeta Bruce Lee wa ukweli, ako na masura amejifurafura. Sasa hawezi act movie. Sasa waliamua kumpepeta. Umetandika Bruce Lee wetu. Lakini jamaa alisema nyinyi mnataka basi vita, nitawacharaza mavita. Akaanza kuwapepeta. Mnacheza na Bruce Lee, mnacheza na Bruce Lee. Bruce Lee. Bruce Lee. Pale pale, samea, samea.
Wacha ujinga wewe, samea usamewe na nani na ukae vizuri. Toa hapo ujinga, kaa huko. Jiji ku. Wewe ni mimi, ni mimi, ni mimi.
呢次俾你
Wewe umejua makosa ambayo umefanya, sasa movie haitaaktiwa. Akafukuzwa mara hiyo hiyo. Akakosa kazi.
嚟湯。
Alifukuzwa mara hiyo hiyo. Nakumbuka aliletwa kama yeye ni stuntman wa kwake Bruce Lee. Yeye akakuja akapepeta Bruce Lee, kazi kaisha.
係啊。
Sasa kumbe manzi wetu, kumbe anko basi aliweza kung'ang'ana, akaenda akakopa pesa, akakuja akafungua hoteli. Kumbe naye Kafuaka wakiwa basi na jamaa walikuja basi kwa hoteli ya kwake anko, na imesemekana waweze kuteka ni ule manzi nyara. Kumbe manzi naye alikuwanga amekuja basi kukula kwa hoteli ya kwake anko.
好生意啊！
Jamaa akakuja akamwambia anko, nimeitisha supu mara mingi, mbona sijaletewa? Pole sana, unajua vijana na ambao niliwaandika hapa kazi siku hizi hawakuji. Sasa usikuwe na wasiwasi kijana mzuri. Kama huyo kijana haina shida, naona hata watu wanaitisha supu huko, si nikusaidie? Ah, nitashukuru sana. Chota hapo supu kijiko mbili wapelekee.
嚟湯五隻。
Akamwambia ni sawa, acha nichote supu kijiko mbili niwapelekee. Kumbe huyu ni gaidi kwa jina la kwake Gafwaka, anataka kumteka nyara manzi. Na manzi wetu anapendanga kukuja kukunywa supu ya huyu mzee. Juu huyu mzee anapikanga supu tamu sana, supu ya matumbo. Sasa alikuja anakuja akachukua supu akaweka dawa. Kuweka dawa anataka kumpatia manzi wetu kwa jina kwake Anjan, kwa sababu wanataka kumteka nyara Anjan. Akaletea Anjan ndio hii supu. Anjan akapatiwa supu, akamwambia kunywa supu. Kafuaka biniari tukulia basi ma position, manzi anaenda kufaint. Kai, hii supu ni tamu. Manzi anafikiria ni tamu na imeongezwa bila shaka pale dawa. Rrrr, manzi akaanza kukunywa ni ile supu, akakunywa, anaendelea kukunywa. Jamaa anamwambia atafikisha vijiko 10. Basi upande wa pili nao ndio hawa, kazi imeisha. Sasa walikuja wakakaa hivi wakasema hapana, juu kazi imekuwa ngumu, turudi tu pale kwa anko tufanye job. Twende tu kwa anko, juu anko ndiye ako hapo, tukue tu wapole, tukishapata chapaa tutajua tutafanya nini ingine next. Juu sasa maisha imekuwa ngumu. Sawa, wakaamua atarudi kwa anko. Kumbe kidogo baadhi ya fate alianza kusikia vibaya, alianza kusikia ni kama bila shaka pale anasikia kulala. Kai ni nini? Kai ni nini wewe? Kai mimi nasikia vibaya, nasikia vibaya, nasikia vibaya woi mimi. Akamwambia shida ni nini? Kai nasikia kuanguka naanguka. Naanguka naanguka. Sasa anko akashindwa, ai ni nini mbaya?
你冇事啊嘛？
Kai nasikia mimi ni bebwa, nasikia kubebwa. Nasikia kubebwa, mimi nasikia kubebwa. Kai we, niaje niaje niaje, nasikia kubebwa.
你睇佢。
We, huyu manzi lazima abebwe. Unasikia anasikia kubebwa na anataka kubebwa na mwanaume. Sasa cheki anamkinga ule sister yake ndiye asikuje kumchukua. Ah, huyu lazima tumpeleke hospitali. Eh? Nani anamjua? Nani anajua huyu msichana? Wanamkinga huyo msichana mwenye anamjua wanamkinga na asimuendee. Ah, tumpeleke hospitali, tumpeleke sasa. Walimsukuma basi sister yake kwa jina kwake Samin, kisha wakamchukua wakamuingiza kwa dinga. Kumbuka hii ni plani yao. Kai manzi akakuja, ni sister yangu, ni sister yangu, mwachane na yeye. Kumbe magaidi wakamteka nyara. Oi, magaidi waliweza kumteka nyara manzi wetu maskini wa Mungu. Wakati wenyewe basi watu sasa ndio huyo basi wa Trufena anatakanga kitu mbaya. Watu wengi mmeona tu nyinyi wenyewe na macho. Chakula huyo mzee imewekwa madawa, mtu anakula. Wewe acha kusema hivyo wewe. Unaona mbona wengine hawajakufa? Mbona unasema hivyo? Akamwambia sikizeni. Huyu mzee anafanyanga chakula yake hivyo. Anaikanga sumu. Ndio watu wakikula anawapora.
兩個伙計
Watu wakatoroka kwa hoteli ya mzee wakaanza kukula kwa hoteli ya kwake watu Trufena. Oh yeah. Akakuja akamwambia sasa itakuwaje? Akamwambia mwenye angewasaidia ni vijana wangu na wakujangi siku hizi, sijui tutafanyaje. Kumbe right on time akamwambia mmekuja huku tena. Sawa, mmekuja. We, usikilize anko tena. Ni nini? Anko anaongea na Masira Jumanzi ametekwa nyara. Sasa Mohong akafikiria anakeleleshwa. Akaambia Manzi ametekwa nyara. Na nani? Wakina Kafuaka. Kina Kafuaka? Si ndio? Ako na mandevu hivi ni kama hana mandevu, ama nywele mingi hivi ni kama hana manywele, anavutanga sigara. Akamwambia huyo ni kama namjua, namjua, namjua. Akamwambia ni hao, akajua ni kina Kafuaka bas.
邊兩個啊？
Sasa akasema ni kina Kafuaka wamemteka nyara Manzi.
你又佢
Wakamwambia sikiza, tunaenda kumwokolea Manzi, hatuwezi kubali aende na kina Kafuaka.
呢兩個
Sasa Cheki ko alienda akafungua dinga, akafungua dinga, akafungulia Sammo Hung, akaita taxi. Sasa alifungulia Sammo Hung dinga, Sammo Hung akuja ingie. Kumbe Sammo Hung alikuja akakanyaga magomba ya ndizi, kuanguka akafunga mlango. Kufunga mlango akafikiria Sammo Hung ameingia na kisha wakaanza kuenda. Akafikiria Sammo Hung ameingia ndani na wakaanza kuenda. Sasa Sammo Hung naye ndio huyu mbio.
呢個係咪人？
Akamwambia enda mbio kabisa.
夠成
Uiga kwa hii kumbe Sammo Hung ikasimama kwa huyu akafikiria Sammo Hung ako ndani. Ama ni aje Sammo Hung?
得啦，
Kumbe Sammo Hung alijishikilia hapo kwa kioo. Sasa huyu akaangalia akafikiria Sammo Hung ako ndani. Akamwambia sasa nataka ufanye hivi.
快啲啦！
Uweke hiyo dinga mafuta. Uende mbio kabisa.
老，
Chukua hiyo karugufe. Enda mbio mbio. Sasa Sammo Hung naye ni kufuata mbio mbio. Akachukua basi bila shaka pale baiskeli. Sammo Hung. We.
開快啲，唔係要唔切啦！
Nakumbuka sasa wanaenda vita. Wanamfuata manzi.
你架車，
Akamwambia kwani hii dinga yako ina basi maspidi? Weka spidi kabisa.
你養清楚佢，
Sasa kumbuka basi the moment basi wanamfuata basi Sammo Hung.
自己又
Yani Sammo Hung bila shaka pale anawafuata na hao ndo anaweka speed. Sammo Hung we. Kumbe hapa pana ambapo Sammo Hung anapitia, kumbe imeandikwa hakuna basikeli shongo p. Kurugushu Sammo Hung akapigwa na gari akaanguka chini. Oi manono maguta mautete. Oi. Kai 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 kai. Manono akaamuka tena. Oi mbio mbio. Ataki dinga imwache juu hajui pale ambapo anaenda.
阿輝，
Kumbe sasa naye gaidi kwa jina na kwake basi Mr. Park akiwa na Afei nao ndiye hawa. Mzee ashakatiwa contract. Inasemekana manzi akifika tu hapa, mzee anaandikiwa check ya pesa mingi kabisa. Wamemngoja manzi. Sasa alichukua kitambaa akaweka sumu. Yaani sumu na ambayo ukinusia una faint. Sasa Sammo Hung ndio huyu walifika pale wanafaa waende. Sasa Sammo Hung naye hao kwanza ni magaidi, mpenzi mtazamaji. Hawa ni magaidi, wakamchomoa manzi. Wakamwingiza upande wa ndani.
大哥嚟咗啦！
Wewe, leteni huyo manzi hapa. Peleka hapo karibu na Mr. Park. Paidia. Kumbuka mzee anang'ang'ana hivi atijua anataka kufanya revenge. Na hata si huyu manzi, ni manzi mwingine. Ni vile tu huyu manzi anafanana na huyo manzi. Ikasemekana manzi akalishwa chini. Cheki kamzee. Bas. Aha. Kamzee ndiye aka. Sasa manzi kumbuka basi ni ile dawa inafanya anacheka cheka.
白教授，
Ah, mimi nisema idea he, wacha niweke magogos nimuone vizuri.
嗯，
Kamazi kenyewe kameiva kuiva.
係啊，
Akasema basi nipatieni kitambaa ya sumu. Sasa akachukua kitambaa ya sumu, wanataka wekee manzi alale. Nakumbuka hii sumu ni kali sana, haifai unusie. Gaidi akaamua kumwekea. Kumbe kamzee profesa, we ngoja. Wacha mimi mwenyewe nimwekee ndio nisikie raha, nianze kukua nimeanza kufanya revenge. Sasa mzee akapatiwa ile kitambaa ambayo basi iko na ile sumu. Unaona? Sasa kumbe mzee naye akienda kumnusisha manzi, pia yeye ameweka karibu na mapua yake. Ananusa. Nusa.
我都唔
Imagine ameweka pia karibu na mapua yake. Sasa anamwekea manzi ananusa. Pia yeye amesahau kwamba basi pia yeye akawa na mapua ananusa ni ile dawa. Akanusa. Ashu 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 ashu. Nusa. Ashu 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 pia anavuruta. Nusa. Ashu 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 ashu. Ameweka karibu na mapua yake kabisa hata kushinda manzi. Kumbe pia yeye alianza kusikia kulala. Nusa. Nusa, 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 nusa. Eh? Nini baya?
快啲啊！
Kumbe naye Sammo Hung, we!
變咗係噶，變咗。
Munikoje! We! Munikoje jamani, huyo mbio mbio. Jamani amechoka kuchoka, karuka. Shortcut. Inda, akateremka. Kumbe dinka kakuja kaingia hapa. Kumbe walifika pale na ambapo inafaa waende. Dinka kakuja kusimama. Kumbe kusimama hivi Sammo Hung akaamua mara hii amuniwachi, akaingia ndani.
細個死，
Akafunga mlango.
Sasa kumbe hawa wamefika. Hawa kutoka wakafikiria Sammo Hung hiyo wakati wote amekuwa hapa ndani. We, tumefika, amka tuende wewe. Toka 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 tuende. Sasa huyu akafikiria hiyo wakati wote Sammo Hung amekuwa hapo. Ni nini? Ngoja nikwambie. Acha kuniambia twende tuokolee Manzi. Sasa Manzi ndio huyu anataka kusafirishwa, maskini wa Mungu. Pia mzee na kitambaa yake pia ameweka tu karibu na mapua. Teremsha mkono chini. Kumbe Sammo Hung alifika ni hapa na Sammo Hung amechoka. Eh? Nani hawa? Ni nani hawa? Nyinyi. Tandika mavita pia koa akajikaza mara hii. Wakachukua mdozi wakamweka huko kando, magaidi wa kwake mdozi. Huyu naye ameshaandikiwa cheka. Yeye aliona. Wewe kuja hapa. Koa alitafuta warika yake, aliona huyu mzee anaweza tandika. Sasa akafuata mzee. Mzee naye akaona hivyo juu. Akaenda mbio mbio. Basi. Sammo Hung akabaki na masenari. We, ngoja. Sammo Hung aliona hawa ni wadedri. Kumbuka juzi walimtandika. Sasa Sammo Hung aliona hawa na vile nimechoka nikisema niwatandike wote. Watanipiga vibaya sana. Akaunda maplan. Kujeni huku. Kujeni huku. Sammo Hung ameunda plan. Haya, twende tuone vile anasema. Kumbuka basi ukikuwa mercenary lazima ukuwe professional. Ni kama challenge. Wakakuja. Bas, kafika hapo. Aha, mko wangapi? Mko wangapi? Okay. Sammo Hung aliona siwezi piga wote watatu. Sasa hivi nasema namna gani? Kama unataka vita wewe kuje. Kama unataka vita wewe kuje. Sammo Hung akaona ni wa deadly. Kai, nitafanya nini? Akaunda plan. Nyinyi watatu kwa mimi peke yangu. Kwa mimi. Si ndio? Kwani iko nini? Hapana, nimekataa. Nimekataa. Wewe ngoja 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 ngoja, nataka tuongee. Sisi ni wanaume, si ndio? Wewe Mchinese, hiyo ni aibu sana kuchapa watu mtu mmoja mkuu watatu. Eh? Wewe unakubali, wewe jionyesha wewe ni mdede kuwashinda wote. Mchinese akaona akasema, yenyewe acha nikae kando ningojee. Nataka nionyeshane mimi ni mdede kushinda hao watatu. We jionyeshe wewe ni mdede kushinda hao wawili. Nipige ukiwa wewe peke yako. Nipige ukiwa wewe peke yako. Okay, ni sawa. Sasa huyu naye Mwafrika kashindwa, ni nini hao umeambiwa na mimi sijaambiwa kitu? Sasa akakasirika. Mbona hujaniambia mimi? Mbona wewe hujaniambia mimi kitu? Haya, akakasirika. Akasema nitapiga huyu jamaa. Akakasirika. Mbona uniambii mimi? Ni nini umewaambia kenye hujaniambia? Oka. Inda. Oh, okay. Kukachumuka cheche kitanzi, mpenzi mtazamaji. Ukaweza kuchomoka kitanzi bila ya shaka basi baina ya kwake basi Sammo Hung wakiwa basi na yule gaidi kwa jina na kwake basi Mujaruo. Ai, Sammo Hung ameamua basi nyinyi magaidi nyinyi mtakuja kujua nami nikicheki na picha letu Enter the Fat Dragon. Ikiwa hapa bishi mpenzi mtazamaji ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Akamwambia kuja vile na ambavyo ulivyo gaidi. Madondi. Oka. Wa. Miss. Kai. Koja. Ma. Kai. Kwa kadu kai. Kumbe alimshikilia kifua, kumbe jamaa amemea manywele kwa kifua. Alitoka na manywele. Gigi gigi. Alitoka na manywele. Majinga wewe. Alitoka na manywele yangu. Lakini aliwekelewa. Wewe manatoka na manywele yangu. Mimi nimekasirika sana. Kumbafu wewe. Unaita nani kumbafu? Dondi ya kimanyako. Huyu akasafirishwa kwenda Sonorua. Nyi maende, nyi maende. Nyi maende. Mimi ama wewe? Ni mimi ama. Na Sammo Hung amechoka, kumbuka amekimbia, amefanya mazoezi.
Okay. Bas. Vita. Nataka nikucharaze mavita. Ni vita unataka, si ndio? Bas. Okay. Okay. Mu-American. Boxing. Gigi dondi. Huyu ikifika ni upande wa boxing abana machezo. Aha. Kumbuka basi mwabali huyu alikuwa anatumia style ya Kanungo. Na sasa huyu anatumia boxing. Okay, boxing. Jamaa yetu akona, oh, unarukaruka. Bas, nakumbuka yeye anatumianga style ya Bruce Lee. Akakumbuka basi Bruce Lee alipigananga na Chuck Norris. Alikumbuka Bruce Lee kuna wakati na ambaye alipigana na Chuck Norris. Jamaa akaamua basi. Gigigigi, mdomo ikakuwa red. Okay. Akakumbuka wakati na ambapo Bruce Lee alipigana na Chuck Norris. Chuck Norris alitoa shati. Anakumbuka hiyo wakati. Bas. Akaweka vitu za meno. Ndio asiume ulimi. Jamaa akasema ni sawa, hiyo kitu kitoka kwa mdomo hautajua imetoka. Bas. Akakaa chocho. Okay. Okay, mtu mzima. Rrr. Ngoja kidogo. Twende twende. Ni mdedeli. Ako na mangumi zingine zinakuja kama mfuko wa simiti. Ukiangukiwa na ngumi ni kama umeangukiwa na mfuko wa simiti. Hapa nitaezana kweli. Hey, anaona vimulimuli. Anaona marudurudu. Okay. Jamaa anacheka tu. Yule basi Mchinese. Jamaa akakumbuka Bruce Lee alirukaruka juu. Anatumia style za Bruce Lee. Anakumbuka Bruce Lee kuna style ambayo alikuwa anatumia ya kurukaruka juu. Cheki viatu ni number 45. Bash. Pia mimi tuende. Kanungo, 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 pe, pe, pe. Yeah, akampiga teke. Rrrr. Akashikilia ile teke. Na anatumia style ya kanungo pe, pe, pe. Karibu. Sasa anakumbuka bila shaka pale style ni ya kanungo. Sasa akamwambia wewe unajua style? Style ni ya kanungo. Akamweka chini. Gigi gigi. Akamwambia basi amuka. Amuka. Guy, wewe unaweza amuka hata kama ni wewe. Akamwambia amuka, si umekuwa unanipepeta. Amuka. Akaamuka. Jamaa yetu anamuona ni kama basi Chuck Norris. Akamwambia amuka wewe. Akampiga ngumi. Piga teke akaona vimulimuli, akatoa hiyo kitu ya mdomo. Nakumbuka alivaa, akamwambia hii kitu imetoka au utajua imetoka. Akamweka kando. Akaangukiwa na mabox namna hiyo. Guy, oh yeah, hata mimi. Oh yeah, yeah. Oh yeah. Akaanguka chini. Bas, amebaki Mchinese. Mchinese alicheka. Oh, naona umeiva kuiva. Okay. Kamwambia na Sammo kumbuka kimechoka, kimechoka. Kimepigana basi kikachoka. Wacha nipumzike. Akaamua kuju. Woo! Hai, hiyo ni style gani hiyo? Kamwambia hii style ya kunyere mara. Kamwambia hiyo style ni mpya sana, sijaisikia. Mimi niko na yangu ingine hapa inaitwanga mchinja wote. Sasa kamwambia basi kujeni. Mchinese ameharibika. Nakumbuka Sammo Hung kimechoka, Bruce Lee kimechoka. Weshe. Ampiga teke. Akaona hii hapana. Hapana. We, wachana mimi. Wachana na mimi. Ampiga kofi akaona shetani. Kumbuka sasa wote ni ma-Chinese. Na jamaa kimechoka. Tupumzike. Akaamua.
Sasa kujipoesha. Kimechoka. Kumbuka alikimbia, amekuja akapigana na Msura Oti, Muamerican. Sasa hivi ni Mchinese. Weshe. Sammo Hung aliamua kukabiliana na wao vizuri vilivyo. Weshe. Hakuna kitu kama hiyo. Anapigana mpaka na staili zingine za nyuma. Na ni Mchinese sasa ajichunge sana juu huyu ni mdeadly. Aha. Hakuna mtu ambaye anapatikana hata mmoja. Hakuna mtu ambaye amegongwa hata mmoja. Weche. Lakini alimpiga moja. Akampiga ingine kai. Kumbe basi hapa kulichomoka fighting stick. Sasa Sammo Hung aliwekelewa kuja. Kuja. Sasa Sammo Hung kalipatikana vizuri. Anajaribu kushika kijiti. Oi. Akapigwa mikono. Akapigwa ya kichwa. Kai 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 kai. Hakuna ya kutumia silaha. Anapigwa vibaya sana. Sammo Hung akaona huu gaidi ameharibika. Kumbe gaidi alifanya makosa, alirusha hapa kukachomoka chuma fulani kama utu. Bas, Sammo Hung akapata moja. Bas. Akamwambia kuja sasa, hiyo kijiti ambayo umenipiga nayo utakuja kunipatia. Eh? Hiyo kijiti akamvalisha, akamvua, akamwekelea moja. Haya. Kwani mtu na kijiti tu anaweza pepeta mtu? Akamwambia hakuna. Ai, jamaa ameharibika sasa. Gaidi akaanza kushangaa kwani kunaenda aje? Unatupostia nini tukaanza kuwa na wasiwasi sana. Sasa Sammo Hung na yule gaidi, weshe, nipatie hiyo kijiti na ambayo unatumia mchinese. Eh? Ulienda kutafuta kazi kuona kukua gaidi ni kazi na ambayo inaweza kukulipa vizuri. Kuja hapa kuvalisha, kuja hapa nikutoe. Kuja hapa nikuvalishe, kuja hapa nikuvue. Sasa wakakabiliana na yeye vizuri, vizuri kabisa. Ai, we. Hakuna kitu kama hiyo. Nipatie hiyo kijiti. Kaidi kamepelekwa mbio mbio, nipatie hiyo kijiti. Hiyo kijiti ndo ninataka wewe. We. Eh? Kapigwa mdomo. Ai, hakuna kitu kama hiyo, huwezi nipepeta. Lakini sasa utajua nimekasirika. Anamwekelea mgongo kinaamuka bado. Wapi? Kimekasirika. Lakini sasa atajua amepatana na Bruce Lee. Kana pepeto ambaye mbovu, na kisha hata jamaa akapata ni ile fighting stick. Bash. Najua ni mwanaume, twende mkono kwa mkono. Okay. Ngoja kidogo. Wapi? Eh? Ulikuwa unatumia fighting stick unafikiria wewe ni mdeadly. Eh. Na bado pigwa ngumi akaona vimulimuli, akawekwa kando. Hapa mtu anaweza kimbia. Akachukua kwenda kuichukua ikarudi. Wapi ikarudi? Bas. Kukuja kuichukua alipigwa teke, akawekwa kando. Kai, oi, na kisha nitaamuka kweli. Jamaa akamwambia wewe pumzika. Akaona wewe ni Mchinese, sitakupepeta, kuja. Akaamua kumsamea, akamwambia kuja. Akashikilia mkono. Akamwambia enda utafute kazi nyingine, wachane na kazi kama hii, kuwa mlinzi. Na jamaa amechoka. Hey, akaamua kwenda. Lakini kumbe gaidi ni gaidi tu, aliamua kumpepeta. Na kusamea na kuja kunipepeta. Kampiga moja mpaka kafurizi mkono. Akakauka kaukau. Oi. Alikauka.
Shindwa kuamka. Kisha bila shaka pale wakati wenye wuwo wanapolisi waliweza kukuingilia wakakamata ni wale magaidi wote, na kisha wakati wenyewe basi wakaenda kumkamata basi Mr. Fei, na kisha bila shaka pale Sammo Hung akakuja kuchukuliwa na ko kuchomoka pale basi gerezani, kuchomoka basi pale hospitalini samahani.
醫生話佢阿盧啊，
Ni wakati na ambapo basi ashamuokolea maisha ya kwake manzi kwake Ajana, na basi jamaa wetu kwa jina la kwake basi Sammo Hung baada ya kuokolea basi maisha ya kwake akaamua basi yeye atarudi upande bila shaka pale wa Gishagi.
我都係翻
Aliamua mimi sitakuja kukaa tauni, tauni nimeona mashida, mimi nitaenda basi kurudi upande wa Gishagi.
嗱，知唔知啊？
Basi ikakuwa basi wameleta Gishagi, jamaa ameamua kwenda Gishagi.
嘿，我地頭，
Na sasa Anjana ndio huyu bila shaka pale aliamua kumleta siku hizi Anjana amekuwa basi kama nzika yake. Kumbe kuna mtu ambaye anakuanga acrobatic ardhi nyuizi, anafanyanga mazoezi ya kupumua ndani ya maji. Sasa huyu akafikiria huyu anajua kuruka hivyo, jamaa yetu kukuja kuruka chibiri kuzama ndani.
嘿。
Kumbe huyu jamaa anakuanga acrobatic, amekaa pale kando. Bila shaka pale jamaa akajirusha ndani ya maji. Kujirusha designers kama hiyo, meli ambayo ilikuwa inafaa imchukue impeleke upande basi wa Gishagi ikakuwa ishaenda. Kumaanisha kwamba jamaa yetu bila shaka pale Sammo Hung hakuna mahali na ambapo anaenda. Arudi bila shaka pale afanye kazi kwa hoteli ya kwake anko, abaki na mazetu kwa jina kwake Jane, na basi waishi maisha mstarehe. Ikawa basi ni mwisho mwisho. Picha letu Enter the Fat Dragon, mwisho mwisho. Nami nikicheki nalo picha letu mwisho mwisho.
Haya basi mpenzi mtazamaji, ni baada ya kupitia filamu hiyo, na basi kama ilivyo kawaida channel inakaa hivi. Kama hujaweza kusubscribe, now is a high time ya kuweza kusubscribe na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi na mambo yatakuwa bomba. Kwa hivyo imefika wakati wa kusoma jumbe zote mfupi na ambazo umenitumia. Nisema inaweza kuwa basi ni request, inaweza kuwa ni shout out, inaweza kuwa ni complain yoyote na ambayo basi una complain kila kitu chochote na ambacho unaniambia, niambie pale chini nami nitaisoma. Ninaanza pale kuzisoma. Wayne kutoka Bungoma anasema movie iko fiti. Anasema bila shaka pale na anasema kama basi complain DJ, mbona hutuchezei movie za Kihindi? Nimesema kama nitakuwa nazichezea, nazicheza, nitakuwa na mix leo Kihindi, kesho bila shaka pale nawekea action movie. Jina langu ni Warren. Anasema kwamba show imeweza. Hesbon anasema Ijanga na kupata poa sana na kutazama nikiwa upande wa Juja. IDJ, naomba unichezee movie ya Melkebu na movie iko sawa kabisa. Asante sana. Kuna mtu mwingine anasema yeye ni Demai na watch kutoka basi Eldoret. Anasema kwamba show iko lit na mgotea mpenzi wangu. Anasema kwamba show imeweza. Hii anasema kwamba from Athi River, I love you DJ, tunapenda movie za kwako Athi River, well presented pale. Ni Kelly Omita from Bungoma anasema kwamba show iko fit. Anasema DJ ni Stella watching na kuzo ya kwangu hapa fresh. Anasema kwamba Patricia, show iko best zaidi. Hai ni Vivian kutoka basi Songoro anasema movie iko poa sana. Ni Eli kutoka Siaya anasema movie iko lit. Ni David kutoka Kisumu Gotia Aida kutazama ni Eno Kokomona nikiwa basi Mount Elgon anasema kwamba basi Chesito show iko fit. ADJ inanikunywa mbaya sana. Ni Mwalimu Kiarie kutoka basi Tumutumu, vibe zako ziko next level. Asante sana. Kuna mtu mwingine anasema hi Natasha kutoka basi Nakuru anasema kwamba show iko bieda. ADJ movie iko fit from Rongai na show iko poa kabisa. Ni King Voke Matulu anasema kwamba show imeweza zaidi. Ni Dennis kutoka basi Kiamo anasema kwamba movie iko fit poa sana. Ni Elvis kutoka Chuka, movie iko sawa. DJ show iko bia kabisa, niko Nairobi hapa. Ni Eric kutoka Ogembo, show iko lit. Movie iko lit. Ni Manu from Webuye, movie inaitwaje? Hiyo namba imecheza. Asante sana. Hii ni Max kutoka basi Kisumu anasema kwamba show iko best kabisa, movie ina bamba kubamba. Hai DJ ni Shaban kutoka basi Esurulo Vihiga, movie iko fit. DJ nasema kwamba ni kutoka Mwehego, movie iko 50 50 kabisa kabisa, sema show iko imeweza kabisa. Haya, mtu namba anasema ni Jeremia Otunga kutoka Nairobi anasema movie iko fit. Ni Jeshi kutoka basi Nanyuki anasema movie iko fit. Hii ni Manu kutoka basi Narok na kupata loud and clear. DJ movie iko moto sana anasema kwamba basi ni Alex kutoka basi Busia anasema anagotea mpenzi wangu, naomba nicheze movie ya Tiger Shroff. Ujumbe na ambazo ziko hapa ziko mingi sana, siwezi ona kama nitamaliza zote sasa hivi, lakini kitu ambacho ningependa kuwajuza, make sure umezituma, nitazisoma kwenye filamu namba inafuata. Tupatane kesho saa 1. Subscribe account ya kwangu inafanana hivyo. Bye bye, have a nice day.